All right, ladies and gentlemen, welcome to a special edition of the Kisiangani Podcast.
Yeah, ni kama haujakula vizuri. Wacha ni introduce poa. Ni kama I've been practicing, guys. So what's up, ladies and gentlemen from all over the world? Day or night, good evening, good morning and good afternoon. Welcome to a very special edition of the Kisiangani Podcast.
Kisiangani Podcast. Hey, you guy bana, you guy bana.
Unaona sasa at least hapo nimeweka some effort.
You guy, bado tuko underground over 5K subs.
Ai, sahii tumepita underground.
5.1.
Sasa mko kwa ground.
Sahii ni nini? Unaona venye mbegu ikimea sinatoanga uto tu ni tumechipuka ama
Oh yeah.
Sprout.
Yeah, tumetokelezea you guy maze.
tumesprout. Maze, so tunafaa tu water hii pod kabisa tu.
Ah, you guy maze.
Yes.
So karibuni sana you guy, Jorge in the building.
Yeah. Yes, sir.
Maze.
You guy, how are you, man?
I mean, niko fiti maze, na enjoy maisha, never been better.
Hey, so life is good, eh?
Life couldn't be better, honestly. Nasema wase wengine wabarikiwe hata
Mungu achane na wewe.
Aache kumulika na hiyo nyota.
Ba sana inanimulika sana.
You guy, Mungu ameweka energizer battery kwa tochi yako.
Energizer Bunny.
Na akaiumauma kwanza before awash. But you guys, nice maze, good for you maze.
Lakini nimeshukuru.
Ni nini unafanya yenye inafanya maisha yako iwe safi hivi? Hata si tukopi.
Unajua gigs hapa na pale, Mpesa imefura, unajua Sportstars inaendelea vizuri mazee.
Uko na Sportstars finally. Yeah. YouTube inalipa wadau.
YouTube inalipa.
Msiangalie tu views.
Haijaanza kulipa but italipa tu.
RPM inapanda.
You guy, niliona video yako imefikisha so mbili and something, eh?
Ndio.
So tatu sahi bro.
Hey, you guys, so tatu you guy.
So tatu na ni manzige mostly wako hapo
Ah,
Shout
ndani, so
maze.
out to
Wanafaa kufurika hapo wote.
shout out, yeah.
Hiyo kitu tunafaa kuifikisha 100 subs by tonight.
Manzi.
Hata mimi toke underground maze. Underground yangu ni 200.
We ingieni hapo Sportstars ifike 100.
Sahi uko ngapi? Uko subs ngapi?
45 hapo.
Four, kweni serious maze.
Ah, you guys, that is a shame, you guys. We bana, ingieni pale.
Wase 6,000 hapa na wepeni umse subs kadhaa bana.
Eh, bana, you guys, man.
Gawe masubscriber kadhaa manzi.
Si ndio?
Hawa juu,
Lukorito hata wewe.
You guys.
Acha natuma mafans wa Lukurito huko.
Subscribe maze.
So subscribe mini Sportstars is the name of the channel, eh?
Sportstars KE YouTube, yeah.
Yeah, maze, you guys, tufurike huko.
And then hata nilikuwa nimesahau ku nani introduce your
Lukorito.
No, tulikuwa tunamfikia you guy.
brother. Yeah.
Lukorito in the building, you guy.
Yeah.
Maze uko fiti, ulikoda nasikia iliweza sana.
Wera. Manze tulitingisha kifua na mapaja.
Ay, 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 ay.
Ilishika mbaya lakini.
No wonder msee hata hataki kukula chips.
But you guys niulize
Msee unajua msee akianza kula organic food akona ndo.
ay, organic food ni cheap ama?
Organic food is more expensive, you guy.
Pencil.
Organic food si.
Ay.
By the way,
Oh, what? How?
Managu.
Mboga si ni organic.
siku hizi mama mboga ni more expect kushinda madha wa Arts Cafe.
Ai.
Ati nini?
Ati?
Mimi na show mama mboga siku hizi ni cheaper kushinda sawa wakafo labda.
Aya, wacha watu watatuambia. But niulize nyinyi wote mnakuanga na base because wewe pia uko na ka base fulani ka ya Manu.
Ni si wote manze tulimalizia Manu.
Manu amebaki na ile ya ni kiasi ya kuemkamba.
Oh man.
Oh man.
Mani hapa kwa gate.
So you guy, unasema gig iliweza kabisa, eh?
Iliweza manze wala.
Niliona manzige kadhaa walikuwa hapo.
Wale come through.
Ah.
Although hakuna mse alikam kunigotea, labda nilikuwa tu out and about. But hata kina Tai walikuwa area.
Oh, for real, you guy?
Kina Brian walikuwa.
Hiyo ilikuwa when?
Yeah.
Saturday.
Ilikuwa Friday, yeah.
Friday.
Oh, Friday.
Ah.
Ta alikuwa na madem ama alikuwa solo, you guy?
Mi manze mi nilikuwa busy. Mi ndo nilikuwa celeb hapa. Ya, niaje bro.
Oh, wewe ndio ulikuwa the big man.
Dakika moja nimalize hapa.
Acha nimalize, acha nibonge, acha 1 2 hapa nikam.
Wacha ni drop hii beat na kama.
Yeah, yeah, that's polite. You get me, hata mimi nitakuwa DJ, you guy.
But mbona mnavanga ma mask?
Wapi?
Like I think nimeona move kuna a couple of DJs wenye wanavanga hizo ma
Kite, you guy. Batsma. Anaitwa DJ Batsma.
Nadhani kuna wasee huko kuna anaitwa Basma.
Ama anaitwa? Basma, okay.
Kuna wasee huko sijui haudai kuangaliana angaliana na wasee. Mimi kama nilianza gig yangu hiyo siku.
Wako na social anxiety.
Hiyo day nikikuwa koda nimeanza set yangu tu hivi.
Yeah.
Na ni Red Rat anacheza. Nima, oh no, unajua tight up skirt. Alafu dem anakuja ananiangalia tu kwa macho ananiambia, "Can you play some amapiano next?" Hata sikuwa naamini yani. As in, so unajua ukivaa mask unakaa umebonda, hakuna mtu anakusumbua sana.
Yeah. Anakuja kusumbua.
Unless, like msee anaweza kuangalia unakaa pia approachable.
But unacheka ka una mask unaweza temea dem ka huo mate. So ukiwa na
You guys,
Ah.
mask.
kama ukae hapa, you guy.
Sawa, nitahepa tu nikihepa.
Alafu George unasema mimi ndio nitakansoliwa.
Time ikifika ile utahepa. Huyu msana anatoa mastori poa from Sobibo, you guy.
Kutoka huku nyuma kaa Jamie.
Mazee, you guy kutoka huko nyuma. Pause.
El Sobibo.
Yeah, maza. Yeah. We bana, simuwekele mapilo hapo, mimi sikuoni, you guy.
Aya, acha nikae hivi basi ndio
Anadai
Yeah?
utaniona.
muangaliane kwa macho kaa na
Kama look.
You guy, bana.
Cheki, uniangalie kwa macho na uniambie.
But you guy, unajua mimi I think me going forward nitapiga comedy na mask. Ndio mademo niwache, you guy.
Bask off.
labda itakusaidia by the way.
Cheki, oh my God, who is he?
Who's that guy with a mask?
But it's a thing.
You guy, bana.
Ona mtu kama Marshmello, kuna wase wengi wenye wamecreate persona yao as an artist, like hawajulikani.
Daft Punk.
Yeah.
Like even on TikTok venye ilianza kuwa na malives, wase walikuwa wanafanya ma reveal. Like msee amefanya ma live for almost 2 years, alafu anasema leo nitafanya reveal, like wase waone sura yangu.
Nakumbuka ule msee alikuwa anauza viatu ama kitu kaa hiyo.
Yeah. Ni uko
Anakupeleka tu walk through, ama ilikuwa nani, alikuwa anaenda Giko sijui nini, lakini alikuwa anavaa tu mask.
Oh, si kuna pia huyu sijui Chef wa Islando pia.
Ama ni huyo ndo nafikiria, labda ni Chef
I think ni
Yeah.
Iceland.
Oh, pia alikuwa anavaa
yeah.
Hiyo mask.
mask.
Chef wa Islando by the way kuna but sasa shida akona twin.
Bado iko?
So day moja I think ameenda interview na twin wake. So interview anamwambia, so si nikiangalia tu huyu si nisha kuona because wanafanana.
Oh, you guy walisahau.
But msee alienda wapi actually? Alikuwa amevuma.
Aliacha kupost?
Mi sijaona clip yake. Namfollow but sijaona clip yake.
Labda algorithm mazee imeku.
But the algorithm mazee, you kazi yao gatekeep wase.
Someone else's time to eat.
Yeah, bana. In fact imetu gatekeep sana. Hii pod yetu ingekuwa imepita mic check.
But unajua sisi tunahitaji kitu inaitwa clips.
Mic check unajua wako mbele yetu just because of clips. Mazee si tukaanza kuweka clips, you guy. Ah, you guy, mic check will not know who the heck we are.
Kipenya huko TikTok.
But this tulipata mtu wa clips ama?
Labda Kriba.
Ma clips.
You guy, kuna mtu wa clips sahi, you guy. We are growing, you guy. Why do you think tumefika 5200?
Tunaendelea. One, oh, the 200.
240.
I think ni Arnold Savior.
Nice.
You guy, maze. So what's been happening on the planet? We juzi nilikuwa Eotwe, maze. Muliona hiyo episode?
Yeah, nilicheki.
Nimeona maze.
Mazee mzee anakuuliza maswali zingine reaching you guy.
Yeah.
Cheki, so what happened with your wife inside your house in the bedroom? Cheki, that is too much wewe. Acha hizo bana.
But ame learn from Mwaf. Mwaf ndo anakuanga msee wa akishapata something ni you guy, umse akisikia buda yako alidedi, umse anaanza kusalivate you guy na maswali.
Eh?
So Lukorito alisikia budako alidedigi.
How did that affect your relationship with your
Alafu
Ulienda aje? Na alikuwa na nyonganga.
brothers?
So mkachujwa kwa keja, alafu
Akaangukia Starlink.
Ah, you guy bana. So but ilikuwa episode poa. I watched it for a while. Mi niki watch kitu for long najuanga it's not too bad.
Yeah.
I felt like I'll be embarrassed to watch myself, you guy. Alisema atawa invite yenyewe wase.
Oh, walai. When?
Eh bana. Very soon you guy atawapigia.
Where's the studio? Where's the studio?
Iko hapa hill. He just records in his digs. He has a room amebrand, ameweka wall fulani ya nini inakaa ndege.
Oh, nice.
Alafu anapiga hapo anakuuliza
Oh.
Inakaa runway.
yeah, maze, you guy bana. So shout out to Eric, every other time with Eric.
But on the other hand, mi nilizaliwa mazee on Friday actually.
Ah, you guy, happy birthday, you guy, manze.
You guy, thank you, thank you mazee. You guy, it was haina shida, ni sawa watu
Hey, pole tulisahau kukumbuka, you guy. Eh?
Ishapita bro, unapigia huyo msee nini?
sharp, yeah.
No, but hatujamuisha happy birthday
No,
Mimi nilimuwish.
kwa nini?
by the time inatoka
No, hata mimi nilimwish.
Oh.
Amekuwa naye the whole weekend.
You guy, umse alikuwa hata amezima phone on Friday.
hazikuwa nimezima.
Hata mimi nilikutext, alireply the next day.
Sikuwa
Ah, bana, you guy.
Nikajua tu nini.
nimezima simu, ni mimi ndo nilikuwa nimezima simu, ilikuwa wazi.
Yeye ndio alikuwa amezima network yake.
Lazima.
But yeah, happy birthday man.
Yeah, happy birthday. Umeona venye Manzige wamekuish?
Yeah, nimecheki mazee.
Ama hujaona?
Shukran Manzige man, nimezoeka, nilijua nimezoeka venye badala ya kwenda out ni nini nikanunua appliances jo.
Oh, eh.
Dildo.
Nikasema wacha nishike tu
Kidildo.
So you guys say uko na ki microwave, you guy.
Oraimo, Oraimo.
Yeah, nilishika tu air fryer na dispenser.
Oraimo.
Hey, yeah, friend na dispenser, Joe.
Nikasema yenyewe I've grown up.
Bro.
Next year sasa naangalia ma price ya shamba ka 1 by 8 pahali.
You guys,
Nice.
this guy must buy food related appliances, you guys. Cheki, wacha ninunue yeah fryer. But anyway, at least you're burning the calories in the gym, huh? Na sasa umerudi kwa gym.
Yeah, by the way, nimerudi gym kaa leo nilikuwa huko ndani. Gym yetu by the way inaweza sana.
But how old are you turning now?
I'm 28 now.
You guys hujafika 30.
Z.
Hey, you guy, man, you're really stretching out these years, you guy.
But nimeanza kupush 30 maze, naanza kufeel hiyo pressure. Check. Uncle, unaweza kati ya dem au majenzi kwanza unajua sasa hiyo wanasema niona hii trend ya kuuliza ati what year is someone being born to be considered old. Mazee wase wanasema miaka nilizaliwa, niko like aish.
Manze.
Wewe uko how old?
Oh, for real?
Eh?
Pia mimi na turn 28 manze. Sasa wameanza kuniongelelea kama ano ati you know he is a pillar in the music community.
Ah, si ndio bana ati. You guys wanakuita unk.
Pila jo.
Hii si pillar yoyote.
Cheki father.
You guy, I was chatting with another chick juzi, akaniuliza how old I'm turning this year, you guy. It took me 5 minutes to tell her, you guy.
Nifikirie uongo.
Aliniambia yeye ana turn 27.
Yeah.
Yeah, maze.
Okay, what are you doing with a 27-year-old, you guys?
27 is polite, you guy.
Alikuwa amekaa mkuni support.
Huh? You guys, 27 is not polite.
Yeah, kosi ni show yako.
Ah, wewe unafaa kucheza na ma 35.
Ah, see you guys.
27.
You guys, 27, you guys polite, you guys.
Ati actually mimi ni brother ya Lukorito.
Yeah.
Yeah.
Hata ndio ule hajavaa mask.
Actually my son is here.
Mimi ndo nabebeanga mask yake.
You guys, you don't know us guys are popular, you guys, with those young mummies, you guys.
Mimi ndo mwandikia mabits.
Wanaonanga si tuko stable.
But you guys, sasa nani atakaa nao mademu wa 30s sasa? Inafaa ikuwe wewe. Alafu George sasa juu ako 30s ashikilie 20s.
Na 20 ka 27 hivi. Alafu saa yeye anashikilia ka 16 hivi.
Exactly.
You guys unataka msende jela, you guys. Cheki msee jela, cheki.
No.
Mi nachukua early 20s.
Mzee apiga picha na tumbili kwa kitu kwa bedi yake tena.
Mi ni msee wa ID moto.
Mi hata sipendi young chicks honestly. Ziko ubaya.
What do you mean by young though?
Anything under 21 hivi mi
Ish, you guys, but what the heck would you be doing with another?
No. I'm saying like even 25 who is a mature person, ama 26 pia. Sitapata kitu ya kuongea naye unless you find like a really mature one who you vibe to.
Yeah, like it's hard. Who you can relate to and who wants more money than you, Joe.
Ama if she's toxic then hiyo iko sawa.
Yeah.
Because toxic you'll have something.
But then inaandika mstari fulani ya toxic, nitakushow you guys tukimaliza. Hiyo
Sema tuipike.
Yes, useme hapa tusikie kaina.
mstari mazee itanitoa kwa block.
Tuipige hapa na mziki.
Sema iseme.
You guys.
Bro, zile majokes unaaminiaga ndo zinaendanga zina bomb honestly.
Okay, nataka kusema venye dating a toxic chick is polite, you guy.
It actually is honestly.
Like unakaa ridho any minute unaweza chapwa kofi, eh? You guy, inaweza sana. Like you'll never be relaxed.
Nikaa na opposition kwa nyumba yako, you're gonna go keep on your toes.
Bas.
Hi cousins.
Iko na benefits, you mean.
Anafungua mkono hivi kukuhaga unafanya.
You guy bana, ukienda gig mazee hatuwezi ongelesha dem cause ako macho. Cheki, who is that doing eye things on you? Cheki, she's blinking manze. Hiyo joke itaweza. Unaona umecheka kiasi.
Itaweza.
I think alikuwa na yon akapata mdomo imefunguka akaamua kucheka.
Mzee anacheka alafu anaiona at the same time, you guy. What the irony, you guy.
Inabidi umevaa mask kwa hiyo relationship.
So Lukoruto, wewe ni msee wa early 20s ama wewe ni, unajua saizi naona ma Gen Zs pia wameamua wanataka wa mother.
Mi na feeling ni kama mtu tu mwenye at least anaweza elewa reference mbili tatu.
Guys,
Yeah.
Sa maybe 24 24 la.
Kama giving.
24 hapo. Okay.
Juu alafu sasa kwenda juu sasa.
Kwenda juu sasa, but hauna upper limit.
Kwenda juu pia. Kwenda juu hiyo sasa tutaijua siku yenye itakuja.
Okay.
You guy references ka for real.
That's crazy.
For real, for real.
That's wild.
I'm a type shit. Check it, type shit. Check it. Ah, huyu anaweza.
what
Kwa sawa.
Amepita mtihani, amepita mtihani.
Juu otherwise sidaingi.
Yeah. I think pia kuna kwanga na hiyo ya sawa, dem ni mrembo, kila kitu ako na everything you'd want physically, but you guys mkikaa chini hakuna kitu mnaweza ongea jo.
Hiyo ndio kenye sasa as in hiyo ndio kwa blunder main juu. Sasa tunadu as in
Umewai kuwa in such a relationship like that yenye msee ameweza but uko like hakuna kitu we have in common hapa kabisa?
mimi nilikuwa naambia manu kuna kwa relationship ile inabidi nimeita best yangu, hata kama best yangu ananicall tu sahi.
Yeah.
Nilikuwa namuita wewe kama tupige story na yeye.
Oh, achukue hiyo mzigo ya kumuongelesha.
Niacha nini? Uchukue tu mzigo juu ilikuwa tedious.
Huu ni besha ukweli basi.
Weka mtu bunge bunge na yeye kiasi.
Ni kama nisikie tu story za dem yako.
Bana, sasa mi nachukua hiyo burden but sipati fruits zozote, you guys.
Sasa kwa sawa.
You guy, so alichukua ali nini?
Maybe alikuwa apewa counter offer.
So what happened? Alikama akachukua burden.
I wish angenitoka hata.
Wako kam.
Aende naye.
Ndio tu na yeye saa zingine unajua juu.
Cheki, oh no, not my girlfriend, oh.
But maybe angeenda naye ndio ungeanza kumlike.
Oh, simchukue. Unajua saa zingine una feel ni kama unataka kuachana na mtu lakini hudai kumwacha.
So unatafuta any excuse.
Unadai yeye.
Oh, yeah, ajitoe. Ah.
Ilikuwa hiyo season.
Ama bro
Yeah.
But
wawili wako na very similar.
Naona hapa kuna ka pattern, kuna hii family tree mazee.
Hiyo DNA strand imejifunika tu hivi.
Naanza kuona the roots.
ni shida manze, ni shida.
It's in the blood, you guy, man.
So in the end alijitoa aje ama wewe ndo ulimwacha?
Ilibidi by the way niliachanga tu kuongea tu
Tangazo, tangazo.
Yeah.
You guy, ilibidi best yako amkomonge. Check no mtu aliniambia nishikilie. So, it's okay. He's okay with it.
It's okay with it. Sijali hata.
Kuna wasi utuma na nini beshte yako kutest dem yako and vice versa. Ushaisikia shit ka hiyo bro?
Yeah. Hiyo
Yeah, that's
Yeah,
shit ni na mimi nimewahi
crazy.
Hiyo ni kwa safala.
kabwa na hiyo shit.
Sasa ni kwa
Niga nilishikwa eh.
Kitambo
Wewe ndio ulikuwa umetumwa ama umetumiwa?
Yeah, hiyo ni
nilikuwa nimetumiwa bana.
umetumiwa, hiyo ni ngumu kutoweza.
Nilikuwa nimetumiwa mahali fulani safi, hata mimi mwenyewe ni fala yani.
Unashanga imekamaje ke?
Singejiuliza kwani how blessed am I? Like hii inatoka tu wapi? Alafu dem anakutext mazee, DP imeweza. Alafu tu hata mjiongea for hata a day mazee, ashaanza kuleta stories za kumeet up sijui nini nini. First of all hata hakuniambia ananijulia from where bro. Me I think nilikuwa too thirsty msee.
Hii ni IG.
No, WhatsApp. Niko kitambo, I think after high school tu hivi. So bro, time yenye sasa nishaanza kuwa excited. Hadi tushapanga tutapatana sijui wapi, alafu tuende tufanye nini you guy. Alafu sasa ndo ana reveal sasa. Oh, so this is what you do.
Shit.
By the way, nani is my friend.
You guy, that's crazy.
Alafu dem yangu ananicall sasa you guy na ma screenshots.
For real, you guy.
That was a sting
Ulichuja dem.
Mimi nawachuja wote wawili.
operation you guy.
Ulichuja dem.
Si mimi nilikuwa nataka ende.
After kushikwa.
Kumbe wewe ni brother yetu na tuko na
You guy, you should chuja even that chick who set you up, you guy. That is
Yeah.
Chuja,
very bad, man.
like kumbe wewe ni cousin.
unafaa uchuje wako demo uchukue mwingine.
Si ndio? Si ni watu wa Luandeti.
Where am I? So you guys, man, have you been seeing what's happening between Elon and Trump? You guys, your breakup it's really umizing us supporters of Trump.
Wewe ni msee wa Trump mbaya mbaya.
Ah, mimi Trumper, you guys, man.
MAGA.
MAGA! MAGA, baby! But anyway, may support the most objective person, and I thought it was Trump in that arrangement.
Taonekana look siku moja.
But that aside, hii relationship haiko last, you guys.
Mazee.
There's somebody was saying those egos are too big to get along for long.
There's no way, because me, I'm thinking the richest man in the world and the most powerful man in the world, like hiyo ego yenye iko hapo ni crazy. Like unajua Elon Musk ame lose how many billions because of hii argument, like almost like 30 to 40 billion.
Yeah, man. Yeah, his company, you guys, tanking.
Like unaona hizo doze ame lose, ana qualify kukuwa top 10 most richest person in the UK from tu hiyo do yenye ame lose.
Ndio yenye ameata.
Si ati yeah.
Oh, for real? Damn. But you guys, kuna there was somebody who was writing that Elon Musk ameanza kudelete hizo matweets.
Wala.
Eh, alikuwa ameanza kuzidelete delete.
For real.
Hizo.
Labda Joe Biden alimcall akamwambia tulie.
Yeah.
Joe Biden hajadai?
Amededi lakini bado yuko.
Oh.
Joe Biden, you guy, ako in the middle of the earth and the other sweet
Yeah.
Ah?
The
by and by, you guy.
Ako underground.
lights are on but there's no one in the house. You can.
You can see a white light. Check it. Hey, I can see a white light, baby. But you guys, I don't know about that. Umeona hizi ma riots Los Angeles?
What are they about?
Sini ice.
See,
Hiyo sasa unajua by the Los Angeles iko na like a very huge undocumented population. It's like 1%, like a million people are undocumented.
Immigrants.
So that means waliingia maybe illegally ama nini, but they don't have the papers. So hawa wase walianza kufanya hizo migration raids, wanakuja kwa job, wanakuja kwa super, wanahanda tu wase.
Pita na kila mtu.
Na ukishikwa by the way unadeportiwa, so unarudishwa. Kaa kuna madhe analia anasema hataki kwenda Honduras, anasema mimi nitadedi huko, which is true, like hiyo place ni dangerous, so hataki Sasa si anarudishwa huko Honduras, sasa hiyo ndo shida.
so amesema area dedi to America. But ata dedi wapi, you guy, you guy?
So hiyo community I think iko very mixed, and then iko imekubaliana nao immigrants. So venye wakaona imeanza kukua ni kama tu hivi huyu mkongole mwenye ukunyoa tu huko Kitio tukie day moja ati amekuja ameshika na anafanya kazi poa, hajai sumbua msee. So community ikaanza ku protest, alafu sahii nikiacha ilikuwa like imekuwa full riot sasa.
Yeah, niliona hata National Guard mazee wameingia hapo kwa barabara, you guy, bana.
Zimedeploy huko.
But I don't know what will happen, you guy. But anyway, if they need refugee status, wanaweza come up hivi. I can host a few guys hapo Kite, you guy. Sisemi, nasema ma locals.
By guys
Mandume.
Hiyo sasa
unamaanisha
Unajua Americans wanasema, many of them like wanasemanga wanataka kuhama, some of them rather.
Mwende
See another country, you guy.
Africa.
ni saa Kite na Honduras.
Wanasema mazee nini haiwezi.
ni heri unipeleke Honduras.
Wade Honduras anaweza kam Kite, you guy. Naweza mpatia some space.
I think anasema tu hivyo because hataki kutoka maji.
Sawa, nipelekeni
Cheki, utaenda Honduras ama Kite?
But you guys, to be honest, I think Elon Musk alikuwa na make sense.
Acha niende.
Kuna hiyo kitu ya sijui big beautiful bill, eh?
Yeah.
Which will, okay, I'm just saying it in a layman's terms, like hiyo do yenye Doge ilikuwa inafaa kusave, like that bill will just be another overspending, which is opposite what he was trying to do with the gava. So I think he's just wondering, hey bana, you call me to do this and then now you're doing the opposite.
But
I think also real politics, you just can't follow the Like ukiingia hapo ndani, it's a whole different ballgame.
Yeah, alafu Trump alikuwa anasema like umse alikuwa aware of e-bill kabisa. Like it's actually like the version of this, it's a finance bill basically. So anasema the reason Elon Musk alianza kujam ni kwa sababu alikuwa anataka kukata. Unajua Elon Musk by the way ako na a lot of government contracts. Hizi kudeliver satellites, hizi kama si ndo aliendea hawa ma astronauts wamekwama huko.
Yeah.
So ako na a lot of contracts from I think anashare na NASA, alafu pia anapata ma subsidies kwa sababu anapiga hizo contract.
From the government. So do you think that is why the stocks crashed? Because labda like the markets were,
I think zili crash after like ni kama sahii we uingie ukuwe best ya Ruto. Kama mi si mi ni mainvestor wako, si tunajua uko ndani ya serikali.
yeah, Sudi style.
But sasa Ruto akuja aseme mi na wewe tumekosana. So ni ile tu inajita investor confidence.
Yeah.
So wase wanatoa tu doo yao wakijua in the end itatank.
Yeah, true. Yeah, maze. But you guys, man, I hope you think they'll reunite, you guys? Do you think they'll kiss and make and have makeup sex?
Definitely, maza. You mean kwa muungano?
Yes, unajua makeup sex venye inakuanga poa after kukosana na demu wako, you guys.
Minute gani?
Okay.
Huh? Cheki, I missed you so much. You guy, you breathe yako yote, you guy.
Sidhani wako na shughuli ingine ya kufanya pamoja, but nafikiria Elon anatumia hii situation ndio aweze kurun for nini.
Yeah. Anaweza run.
So is he run for president?
Ameshaanza kuongea ongea kuhusu sijui party fulani anataka kutengeneza.
By the way, anataka kuform party.
Maybe he'll finance another party, you guys.
Maybe. Bro, mzee ako na do, you guy.
Ako na doa, anaweza fanya kitu yote.
Unajua huyu mzee ame spend 100 billion like from campaign to hii do amepoteza from nina. Bro, bado he's still the richest man on earth, bro.
You guy, man, that guy was.
But do you think he is the richest man on earth? Ama tu kuna msee fulani ametulia. Unajua mazee hawa Kikuyu wanajuanga kucheza chini.
Anaweza kucheza chini na ploti zote.
I promise. Hawa see, unapata tu msee amepiga tu gumboot na nini, unamdharau msee, na kani ka Probox.
Na pick up fulani imechapa, anabeba Napier grass.
Maybe kuna Mkikuyu fulani mazee huko Nyahururu you guy ameshikilia hiyo title,
Anapita
You
but
Mimi naona ni possible for sure.
guy.
si ndio?
richest.
Bara wazee wanakuanga misers. Ish.
Akona nyumba hapo nini River Road, you guy.
Anaekanga vifunguo kwa bahasha hata ana kioldo.
Si ndio?
I think wanaitwa Mwadhia. Unajua ni hawa wase wa Kangema, eh?
Wase wakangema.
So Kangema wali come together and then they said buying buildings in town.
Oh.
So hizo ma buildings za downtown hapo, railways kwenda hivyo chini all the way to hiyo rounda ya kwenda Buru. Inaitwaje hiyo rounda?
Round ya kwenda Buru.
Muthurwa going down.
Oh.
Going up rather. Railways going down to Muthurwa.
Si ni ile yenye kwa mwisho ya tao kabisa.
Rwathia. I think Rwathia Investments. You guys wase wako na mahoteli alafu msee asubuhi amevaa koti. Mzee anakunywa uji, you guy.
Joe, mi sijui honestly, but maybe that is the secret of I've met a lot of them honestly.
Yeah? You guys, that's the secret, you guys. You have to be frugal.
Like even one of my uncles ako like that. Like umse ako na proper proper money, but umse bado anaendesha gari mzee, like ajali yeye bora yani dondo kila kitu kwake. Sijui venye mnamuona nini.
Yeah. Yeah.
But you guy kwa family meeting, you guy umse ndo yeye ndo anafunga meeting jo.
But kwa family anaweza chomoa mado. Like if there's something needed.
Anachomwanga. But lazima ikue like kama ni story ya chuo
Needed.
Itatoka kwa nguvu.
haezi kupea do ati unakufa njaa huku Nairobi ama nini, you guy.
Virahisi.
Anaweza kulipia fee, but you guys kutumia thao tu ati kushikilia.
You guys, you should read about how Sapere from Kangema, you guys.
Yeah, hizi anatumia tao.
Yeah, those guys are serious.
Where is Kangema?
Kangema is Murang'a, then you go straight.
Oh, Kagema.
That's where Nani comes from, Michuki.
Kangema.
You guys really pepeta those Mungiki guys, that Michuki fellow, you guys. Yeah? That guy was heartless. Umse angekuwa prezi tungekuwa mbele.
But zi hawa wasee pia walikuwa hawa wasee walikuwa na mada wasee mbaya sana.
Dictate.
Yeah.
Yeah.
Hawa wasee walikuwa wameshikilia mat zote, like msee walikuwa wamekuwa kama mafia by the way.
Transport industry kwanza.
You guys, msee anatokea na hiyo kofia weird, you guys.
Unalipa.
Check your kofia. You guys, then you know if you don't pay up, they'll cut your head off, eh?
You guys mazee, they just eish.
Mse anakaa na kofia imefura alafu akiitoa hivi ako kipara.
Imejaa mapanga.
Mapanga le topa.
Hadi ako na ile nia, unajua ile nia ya kukata ni nyasi ile kale ka
Hapo ndani. Sana hiyo sickle.
Siko.
But you think he should have been arrested for crimes against humanity? Oh, Michuki.
nani?
Those are crimes against humanity, technically speaking. Still.
Doing what?
Nini hiyo?
Hiyo shoot to kill.
See, murdering those Mungiki guys.
But hawa wasee walikuwa wamekuwa pia tu.
Yeah, I guess.
Si hao walikuwa na mada nini, wana terrorize wasee.
Okay, yes, yes, but technically speaking, those are major crimes against
Yeah, it's still, yeah, unlawful.
Kunafaa kuwa na due process bado technically.
humanity.
Ka
Si ni kama huyo prezi wa this South American anaitwaje Duterte, this guy huingia,
president.
Bukele.
eh?
Bukele.
Si Bukele, kuna mwingine wa kitambo anaitwa, I think wa Philippines ama.
Oh.
So ingia then said murdering gangsters.
Gangsters.
And then now he's been shikwa by the ICC.
Crazy.
Sinika hesi.
Ni Duterte?
Mahesi pia walikuwa na dua se hivyo.
So walikuwa na nini we?
Pata msee na kuna crowd sa hiyo. Ka 17-year-old Nini kamwizi amepatiwa warning, amelalishwa hapo.
Gun.
A young guy, eh?
Msana ikok, unasikia kikok tu. Ta, ta, kwa streets wase wamesurround na muwatch, bro.
On the spot, eh? But I think they used to do that to deter the other criminals, huh?
Of course, yeah.
Bro, but walikuwa na page, walikuwa na kupost. Wanakuambia cheki, unajua ilikuwa ni aje?
Ndio kijana.
Hadi nimeona kuna page TikTok saizi inafanya hivyo.
Enda ocha.
Like msana anasema ukipostiwa hapo enda surrender kwa makarau.
Si surrender, enda
For real, you guy.
Hauta
ocha. Ukwambia enda ocha kwa mamako, bro.
Oh, yeah.
Nisikuone huku mtaa.
enda ocha ama uende umalizane nao, useme tu nimejisarenda, wacha niingie jela,
Yeah.
Damn.
because when they come for you, you guy, wanasemanga tumekuimbia sana.
Yeah.
But then nimesikia hizo story. Hawa wase wenye as in karao hadi anakupost ati wewe tunakukujia.
Ish, but it works though.
It does work.
Can you imagine mazee msee akupost?
But shida ni mazee, msee anaweza ua msee sio yeye, bro. Una imagine, yeah.
Exactly. Juu sasa huo msee anaweza anza tu kukuambia labda ulikomonga demu yake alafu anakuambia
Bana anakupost.
But those gangsters do
Wewe.
umeterrorize.
very bad things to guys, you guys.
Una imagine. So zi mimi nilikomonga bibi yangu, mimi siendi ocha, bro.
You guys how
Wase na mjue demu yako ako na hii matako, mimi sikufanya nini makosa. Ukinikujia, but hakuna kitu utafanya anyways.
You guys utamadwa jo.
Mi kuna deni nilikuwa place ya keg, msee akatupatia gas hapo nje, nimefikiria wana crack down on us. Kutoka nje ati ni msee aliona karao fulani tu hapo side ya hadi huko Karen. Ati aliona msee akiongelesha manzi yake akakama akatupatia gas chini ya gari yao.
Walai.
Oh, for real?
Wasondo ilipuke
So manzi yake alikuwa flushed out.
Kila mtu alikuwa flushed out.
Yeah.
Wamasai walimkeni.
walikuwa ndani ya hiyo gari.
Cheki manzi yake, cheki. Hey!
Ati hizi ni machozi za ukweli sisi. Gas.
Labda huyo dem angetokea apart from your tear gas, you guys.
What?
Mzee alisema si mimi pekee nitalia juu ya hii story.
Cheki. So lakini hamkushikwa.
Sikia hii alu. Zia haikuwa huo msee ndo
Ilikuwa tu kuflash wase out.
Ilikuwa targeted tu.
ilikuwa tu targeted attack. Huo msee hata alinyang'anywa nini uniform badge yake for the next week, alikuwa anaosha macho labda makitu kama hiyo.
Oh, like
Lakini hao
But a week is
alilose hiyo ni.
Wamasai huko wamechill hapo nje walitoka
Wakampiga.
wakavunja karao.
walivunja juu unadu nini sasa unatumia tear gas for leisure.
You guy unaweza vunja karao na wachwe.
Ai,
Si ndio?
Hiyo ni
si ndio?
Wewe ushaijua venye makarao rivenjiana?
unajua
But kama ni Masai hawezi.
alafu unajua hiyo ni
Wewe unajua venye Masai urevenjiana.
Sasa kupea marungu.
You guys hawezi anzisha war na Masai guys.
I see.
alafu unajua hapo nyinyi ni part ya community, si ati nyinyi ni makarau tu.
Unajulikana.
Oh, okay.
As in unaishingia hapa tunakujua.
Kwani ni utawala ama?
Sasa kuchapa kuita we Mwangi we nikiuleka we.
Utawala, unajua?
You guys, the next chick I find with the next dude I find with my chick, I'll really work him some tear gas, you guys. Check it. Check it.
But you guy, mi ndo ifike hapo you guy, mi heri nikuachie udem mazee.
Flash out my chick. Yeah? Mi nitakuachia, but kwanza I'll flash you out.
So you guy utaanza kumfuata
Katia gas lazima muonje hii kitu, bro.
Lazima.
You guys, my chick will be warning those guys the way msee wake atatuchapa na tear gas.
Hivi unaingia kukomonga demu yenyewe na mask.
Check it, he might hit.
Zile mamask za hii. Ni aje hiyo stuff.
M90.
Wewe mimi sikujua.
Check it. Oh, so chali wako ni mtu wa tear gas. You guys.
Cheki ama unakaa na hiyo nini yote kaa karaa. Hizo ma shield.
Paka hiyo.
Bro, umeingia umepata
Ni njoanga tu unatoa hapa hivi.
Eh, manzi, you guys.
toothpaste kwa macho.
Mande bwana shanga nini mbaya na wewe unamwambia si mu DJ.
Ninakula demo mse.
Nataka kuwa anonymous, sitaki kujulikana.
But you guys, that is nasty, you guys, man.
But you guys, what do you guys think about hiyo ati umepata demu yako na msee mwingine and then unavunja huu msee?
Wacheni.
Oh, unaenda hiyo something, eh?
Kwani umeguzwa na hiyo story ama ni aje?
Bana, umseme hiyo story mazee imebweza. Me, hey, I don't know like how I feel about that.
Me, I think it's emotions ndio zina overcome, you guys.
Yeah.
Yeah, man.
Awe usinikaribie hivi kaa look, bro.
You guys, look karibu niko monge kwa hii chikiti, you guys. Hey, hey, hey. You guys alianzia pod hapo kidogo ako hapa, you guys.
Ulimwambia
Check you guys, check, yeah, guy.
na mlikuwa mnaangaliana. By the way, ulimwambia mna record pod, ni kama aku get memo.
Kwanza alikuja akatoa hiyo shati yako na akabaki na vest.
Yeah, akabaki na vest,
Hey.
Yeah.
akabaki na wife beater.
Check, I'm gonna fuck this nigga.
Fucking hell.
But ilikuwa poa mazi, iliweza.
But iliweza, mliongelea some deep issues mazee.
Yeah, it was nilitoa hiyo part yenye nilisema mbona nilikuwa na accident.
Kwa nini?
Ndio inaweza tumiwa in a court of law, you guys, man. So acha.
But shusha settle.
But I think nikimaliza nao mother kabisa ndio.
Oh, so by the way, isa jo. Your story accident ni crazy man.
Yeah, mazi, 'cause unajua bado inanimumunya as we speak, eh?
Yeah.
Watu wa mother alinitext kabla pod ianze, you guys, mazi. So
Madhe usifanye aje uko kwa radio, bro. Nini zitapanda
Ama maybe ashafanya research yake mazee. Ashajua venyewe ni a big deal huku nje. I think alikuona eotwe.
not really. But we are almost done.
Bas.
Ako karibu kupona and we are almost done with her in terms of compensation. So I think taongelea freely tukimaliza hiyo story.
I don't know man.
So you guy, ulikuwa unauliza hiyo story ya kufight. Hiyo story ni tu emotions na kuingia, you guy.
But like una gain nini? Like hata ukapiga huu msee, like ude msee ashaamua kuacha, anaenda na huu msee mwingine.
Hauta gain, you guy, lakini unaweza lose.
As
Bora hata uvunjwe, mimi na imagine like umeenda kupigania demu yako alafu upigwe jo.
hiyo ni worse, bro.
It's a state of temporary madness.
See, there's a clip ulinionyesha ya msee fulani akienda
Ule msee akipigwa.
Mazee alikuwa anapigwa
kupigania sijui wife yake.
Okay, mi hata ukinipiga hiyo time mi sijali, hata uvunje.
ma slap.
Mi ni ile mi sina kitu ya kulose.
Bora umepata tu usitoke bila onjo.
Mi sina kitu ya kulose. Hata mi nitakuja kwa ofisi yako sasa. Sasa mi nitakuwa mpeti hivyo, bro.
Oh, coffee.
Ulikunjia maji unataka kunipiga, eh. Na ulinipiga. Ah, mi sitaki kujua. Like utakuwa ukilook over your shoulder every fucking day mpaka I get one over you, yeah.
Oh, eh. If a guy komongas your wife, eh?
Si ude
If a guy who komongas my wife or my girlfriend and then beats me, bro,
Akuvunje.
akupige kwa hiyo vita.
ah, hiyo ni crazy.
Utakuwa kama Stink Mina. Si Stink Mina alikuwa hivyo kwa Boondocks, like alikuwa tu relentless.
Yeah.
Like alikuwa anafika pale anatokea tu kwa keja ya grandpa na mtusi tu.
Mi ningekuwa hivyo, bro.
Who the heck is Sting Mina, you guy?
Unajua Boondocks?
Nimewatch but siwezi kumbuka ilikuwa
Usikumbuki hiyo part.
Ukumbuki Stink Mina ni ule mzae mwenye alikuwa alirudishwa back to life.
zamani.
I think he was cloned. Alikuwa na kipara fulani hivi. Ukumbuki wakipigana na granddad?
Uncle Ruckus.
Oh, walikuwa na the same chick.
No, haikuwa story ya nini, ilikuwa tu beef tu, like huyu msee alikuwa anachukia tu
Ma op.
Oh, walikuwa na chukiana.
grandpa.
I think I remember that character.
I think grandpa alimpiga vita ya kwanza akammada and then wakamrudisha tena.
Ah, okay.
Huyu msee alikuwa anaamka asubuhi, you guy, kutusi tu msee.
If
But ideally, you shouldn't fight for like that for someone.
the perfect nini reaction to me, although I know it would happen, ninaingia, naona, natoka na naachana wote wawili.
Me, I think the best thing
Ideally.
Idea.
you can ever do is walk away and never look back, because
Yeah. But bro,
You guys, the feeling you feel
once imefika hapo, like
hiyo emotion, bro, yeah.
is quite shitty, you guys, man. Eh? You guys, you feel like when you're unagomongo, you guys.
Nika umedungwa
what you guys, how do you know the feeling?
nilikuwa nataka kusema umedungwa kiss.
You guys, you feel like your ass has been komongo, you guys, live, you guys. You guys, you imagine that member in your ass. Check it. Check it. Yeah.
But
It's actually a thing from time immemorial.
it's gonna take you long for you to recover.
Yeah.
But kitambo, and I'm not sure about this, kitambo like wase walikuwa wanaishi very communal, like kama we ni mgeni wangu unaweza kuja ukomonge wife yangu.
I wonder how it used to work on the ground, but kuna hizo matheory ati wa Masai.
Hizo, I don't know, was it like in all communities ama just
Okay, me I know about Masais. So they'd have a spear that you put outside the house so that you know there's a guy huko ndani.
You guy in your house?
You guys, me I can really ingia with that spear and spear your back, eh?
Spear your butt.
Your butt and your back, you guys.
Naingia ndani, bro, itoke kwa mdomo.
Shit, you guys.
Ero.
So you guys, there was that. And then there was sijui Wasapere, kuna kitu ulikuwa unawika huko nje.
Soma.
Huh?
Hiyo sijui.
Nishasikia theory ka hiyo. There was some noise you make outside the house.
Yeah. Oh, ndio wase kama mtu anakomonga wife yako
Tamu sana.
Eh, bana, so aishie you guy, bana.
aishie.
I think that's the purpose of a gate kwa compound.
Ish, you guys, that is
Unaingia una hoot. Cheki pip pip, cheki toka toka, mzae amefika. You guy unachomoka na back door, you guy.
You guys, that's why rich people wanakuangana like 1 minute drive ndo afike kwa keja yao.
Mwenye
You guys, what the guy for the pool guy.
kumeprepare kutoka. The gardener.
But you guys, me, okay, mnadhani yetu ni ukweli, like hawa wase wenye wako na do sana, like hata hawana time ya mawife yao? Like nimeona hiyo ni kwa a lot of shows, a lot of movies, like hivyo unasema anakomongwa na sijui gym instructor ama anakomongwa na,
Yeah. Bro, wife ya Tom Brady alikuwa mongo na jiu-jitsu instructor wa Tom Brady.
for real. Yeah.
In fact, I saw some thread today about gym. Ati kaa demu wako anaendaga gym. Ati after workout kuna kitu inaitwa ku stretch.
Kustretch naonanga, by the mimi
Hiyo stretching.
So ati ana stretch demu wako, you guy, cheki.
you
Hiyo ni foreplay.
guy ana stretch dem yako hadi unasikia
Hizo ni miguu sasa zinaikwa.
Zikiseparate.
you guy anasema mimi nisimama mbali, mi hata siku, honestly, by the way, mi nimeenda gym,
Is it true? Because you're a gym rat.
Au stretchiwa.
nimejionea hizo ma stretch, bro, na hawafanyangi maboys.
Ni
Mi hata kama niko na injury niambie, ni ataniambia we paka robe, fanya hivi, but dem yako mazee, you guy, hawa wase wanajituma
Anamkanda.
Yeah.
msee, vitu wana, honestly, we ukikuja ujionee hauwezi kubali.
Alafu hata kama anakuwa professional, bado hiyo feeling ya mazee haufai kufanyiwa na msee amko intimate na yeye iko.
There's like
So demi atapata hizo manenijo.
Obviously.
She'll react.
Alafu unajua gym inafanya mazee unakuwa horny mbaya sana. I think the more unapiga gym, hizo ma pheromones na I think even testosterone inaongezeka.
Yeah.
Inapanda.
Like
Oh, yeah. You get an animalistic drive.
ongelesha by the anyone who's going to the gym consistently, that is one thing.
Alafu wasi wana grown huko.
Yeah, and then mazee stamina, like you just want to kuomonga, like everything is, you just feel that.
Hata mademu wenyewe wanataka kuomonga after
Exactly. Madem pia uko hivyo.
Oh, for real, eh?
working out. Yeah.
So kaa dem yako anaenda gym, bro, we by the way usikue Walai, kadem yako anaenda gym, anza kwenda na yeye.
Kwanza
Na si ati kusema ati uende na yeye ati umpolice ati ashikwe na msee. Enda na yeye ndo umatch pia stamina yake.
Oh, eh.
Umatch pia hiyo hanjam yake because bro, haiwezi msatisfy.
Yeah.
Ati dem yako anaenda gym uona.
Labda ndio mimi sikuwezana na wife because yeye alikuwa anapiganga tizi while me I'm looking at her. Check.
Baadaye alikuwa anapiga kwa nyumba ama.
After ushachapa.
Yeah, alikuwa anapiga kwa nyumba, you guys. Alafu mimi naenda kulala. Cheki me, cheki. So you guy unasema mazee ilibidi mazee atoroke.
Kaa dem yako anaenda gym tafadhali mfuate for your own sake.
Ama mkataza.
But utamkataza aje?
Hapana.
But also wale like hata kama si gym instructor, the type of men anapatana nao like hey,
Usiende gym. Umetosha.
Some alpha like men, eh?
bana msee amepiga hadi ako na unajua hii muscle hapa chini sijui deltoid.
So she has no choice but to admire you guys.
Maria Dells.
Yeah. Like no homo but wanakaa poa bro, fuck.
Also, unajua D'Angelo? D'Angelo is an artist. I'll forward you one of his songs, eh? So alikuwa na date Angie Stone.
Ras.
So there's a video D'Angelo did while naked, eh? So kamera ilikuwa inakuja hivi lakini haifiki huko down. Inafika hapa hivi. Sasa hizo amepiga chuma, you guy.
Amepaka mazee ma oil na manini.
He's chiseled, eh? Na hizi ma neo soul, eh? So Angie Stone alikuwa anasema hiyo video venye ilitokea alijua hapo ndio relationship yake imeisha, you guy.
Ah, obviously.
Oh, Kithastra.
Wasa watamkomongea by the
Yeah? Eh, bana alisema mademu alianzia D'Angelo yake yote, you guy.
mazee, they throw themselves at him honestly, man.
You guy, that after kuwatch your clip nilisikia kuingia gym.
It's crazy.
You guy. Check me on Tuesday, check it. At the age of freaking 44, you guy.
But you guy at 44 honestly you don't have a bad yeah, like ukiingia gym you guy unaweza tesa hawa mama wa 50s.
Kwanza with your Luya jeans.
By the way Waluya tu mkiinua chuma one day mazee ushaingiza ni deltoid.
TR Smith.
Maze. So we bana, hatujaongea historia ya Albert Ojwang. Albert Ojwang alishikwa na makarao, you guy, maze.
By the way nikikama hapa nimepatana na nimekushow nikiwa Kenyatta kulikuwa na hiyo maandamano hapa around City Mortuary.
Allegedly akadedi. Yeah.
So ndo nimeconfirm it was about him.
Was it those guys? Yeah, so this guy, he was just in the house. Sijui aliandika tweet about which policeman, eh? Mwenye ilikasirisha huyo karao yake yote. So akatuma wasee wakamwokota kutoka kwa hao. This is even a video of his dad saying, eh, these guys came to the house, picked my son, walikuwa na dishi, akaachana hata na dishi akawafuata na bike. Umse akaekwa katikati kwa nduthi. First of all, guys are arrested on nduthis.
Sindania ni DCI ama?
Yeah, walikuwa mna nduthi, you guys. Alikuwa at the beach position ya nduthi, you guys.
Kumbe ni ukweli hawa wase wananga do ya mafuta.
Bolt.
Inaitwa Bolt. Ati?
Ni ukweli makara wananga do ya mafuta.
Mpaka wanatumia nduthi, you guys. A whole
Kuna
Yeah, can you imagine wanakuja kukuni abduct on a budget?
DCI. Mimi nawaambia at least hata kama mnandai.
Alafu wanakuweka beach mazee azi.
Yeah.
Mimi siwezi
Ndio
Sema katikati.
kubali. Mimi naweza waambia wacha nikae nyuma.
usihepe mazee.
Hata nikaeni kilo shikilia karao hivi.
Si utahepa unaumsa. Cheki.
You guys naweza ingia
Mazee hapo.
Mimi naweza shuka.
kichaka.
Hiyo sandwich ni ngori.
Eh, hao watashangaa Usain Bolt alitoka wapi huko Kenya, you guys.
Nduthi.
Watajua wenyewe unakuanga night runner.
We maze. So these guys are saying ati when they took him to custody, ati umse ati alijigonga kichwa kwa wall.
Hiyo ndo the official statement ya
Official.
Yeah, maze. Ati alijigonga kichwa kwa wall akadedi, you guys.
eish. Aje.
What kind of bullshit is that, you guys?
You guys, mimi nimewahi jigonga kichwa kwa wall but yenyewe huyu msee alivunjwa honestly.
I think alivunjwa paka akadedi, you guys.
Yeah.
Sad, maze.
Alleged.
RIP, maze.
But unajua venye hao makarau kupiga like mi nimepigwa na karau na sijapigwa ati ile ni like nimewekelewa bare. Nakumbuka nikwambia hiyo ni slap of truth.
Yeah.
Mko na uzito.
Hiyo shit bro, unadhanianga we ni mwanaume until uwekelewe hiyo shit.
Kuna madharau.
Mi siwezi kudanganya. Mi ukarau venye alikuja alikuwa plain clothes, anakaa tu mlevi fulani. Mi nilikuwa najua naweza vau msee. Venye hawa wase wengine walitokea, mi sijui, but hiyo bare ilini humble. Bro, mi sijui, yes sir, afande, haina shida, haya, pole. Hizo vitu zilitoka tu.
Ulikuwa umedu nini?
Counter offer.
Nilishikwa na nini? You guys. Nilishikwa na shada. I think nilikuwa nimesetiwa na plug wangu. Nimetoka tu kubai na tembea hivi wakanikamata.
I think your guilt ndio ilifanya utulie.
Nini hiyo? Guilt ya?
Your guilt ya uko na shada.
Kwanza nilikuwa nimeirusha bro.
Z.
So venye nilirealize ni karau, nikaiflick. So aliona nikiflick. So alikuwa ananipiga wakiniambia nitafute. Hey, unajiona mjanja kijana?
So waliipata?
Sasa si mimi ndo naiangalia, wananiambia nisipopata hiyo joint waenda kuniekelea msokoto mzima.
Uliipata though? Oh, walisema hivyo?
So I had to look for it. Hawa sio wanakuanga na shada mob kwa station bro.
Damn, you guy. Lakini wanaweza kuwekelea?
Ah, mbaya.
Wakataka wanaweza.
Sasa nani atakutetea? Nani atakusikiliza?
Although nilisikia hizo nini za weed ni hard sana kuprove. Ni venye hauna time ya kuwaste na kuget lawyer, but like if you're really serious hauwezi Hata ukakuwa nayo, as long as ulitupa, kaa venye ulisema, it's hard for them to prove ulikuwa na weed, hata kunuka
Yeah.
So what if they wekelea you?
vidole. If they wekelea you, you can still prove walikuwekelea, honestly.
Yeah. Wanakuwekeleanga ile ya unajua tukitaka tunaweza, but I think sasa no one pia akona, mi siwezi kuwa na hiyo time ya
I think ni
Guts za kusema fucking si twende.
ati tuende tutafute, nipeleke ni
yeah. Considering hiyo coffee hata.
Yeah.
ish hiyo bare. Mi hadi sahii naikumbuka msee, hiyo hewa ilitokea hii masikio ingine, mi sijui msee alinipiga.
I think
Na kuna machozi fulani hutoka involuntary, bro, inatoka hii
I think alikap hivi. Mi I think hawa si wana train hiyo.
ya pressure.
oh, ilikuwa kwa masikio area. Totally lose balance.
Iga kiburi ilitoka huko.
That is crazy, guy. Me I think worst nimefanya na karao ni hiyo kusukumwa kuingizwa huko kwa cell.
Yes, Simba.
Hiyo day yenye nilikuwa nime.
Unless angegonga kichwa kwa wall.
Hey, but
So you guy bana, RIP to Albert. Lakini hizi maneno ya kutargetiwa because of X, mazee, naona nikaa inakuwa too much.
what was his alleged crime?
Ati he tweeted something that annoyed the boss. I think, I don't know what he did, but he tweeted something that the boss alisoma akajam. So mazee akatuma squadron, you guy, of cops.
Man, that's such a bro, like una attack wasi wadogo yani.
Yeah.
Where do you find the time for going after the least people, like the with no man, no authority, like umse apigani na wewe except as a citizen na rights zake? Hata ukitusiwa na mse wa class 8 ama ka high school form 2 mahali unapita, would you even bother?
Namwitia ni bro wangu wa form 3. But also I say you need to understand that ndo I say ndo akuwe karao. Me, I think there's a level of inhumanity lazima ukuwe nayo ndo ukuwe a good cop.
Yeah.
Like ndo ukuwe out there fighting crime nini nini. I don't expect ati mse tu.
They desensit.
So the other thing ni akona hiyo power. Alikuwa like sawa, acha nikushow. Unaweza kaa tu hivyo ni tusi. Ni ile tu pia I think it all comes down to ego too.
Yeah.
Nimeona ati ilikuwa Central Police hapa, sio?
Yeah.
Ati sijui the OCS na everyone who's in that station wamekuwa suspended.
Wenyewe walikuwa. But
Yeah.
But they're just trying
watarudi tu.
Yeah, kuna
to avoid maandamano zirudi.
Hiyo ni kuni, hiyo ni ku. Alafu unajua by the way tunakaribia ka 25th.
Yeah, but it's a very bad time to do such things, eh?
Then you guys, me I was watching mazee maandamano ya LA, mazee wase wako down.
Oh, wako chini, eh?
Wako chini.
But wamechoma ma police car, manzi.
Ah, zi.
You guys wamechoma ma police, those guys are wako chini.
Enda watch hiyo riot alafu kuje uni.
the best place ya kuriot ni Paris. Paris hao ndio wasiwajua kuriot.
Bana.
Oh, eh?
Hasa kuja na farmers wanamwaga manure kwa ofisi,
Walikuwa ni parliament.
Oh, for real, eh?
ma trucks wanafunga,
But I think out of the best rioters.
Eh.
asu riot na ni black people tu huko ndani, West
Do you remember
Niggas in Paris.
Africans.
even the riots in Hong Kong were pretty organized, but not violent, eh?
Yeah.
Hao walikuwa tu wanakaa tu kwa road, wanavaa wanabeba
Mse
Walikuwa na
ma umbrella.
akikuchomea hao wanakufanyia hiyo.
Yeah, maze. Check out okay, that's the wrong accent, you guys.
Ameitoa Japan kwa nguvu akairudisha.
Hiroshima. But pia hiyo hizo za Hong Kong like walikuwa na fuck hizo walikuwa na mask nini hadi si walikuwa tunaenda maandamano tulikuwa tunapata tips za hiyo nini.
Sasa
So kutupiwa tear gas sijui uweke hiyo con umwage maji. Hata hiyo story ya Colgate I think ilitoka from I think hao walifanya tactically.
ilitoka huko.
Hawakutumia kifua.
You guys, somebody should start a TikTok here, how to nini on maandamano.
Zilikuwa tactics.
Zilikuwa huko unaona get ready with me to go to the maandamano.
For real?
Yeah. Hadi nani alikuwa anafanya?
Nani? Luya hit.
Zi nani? Melody.
Oh, eh. Melody, you guy.
Yeah, Melody alikuwa maandamano jo.
Hey. You guy, niliona video picha fulani ati men in 1800, men in 1850. You guy, venye ilifika men in 2025, you guy. Check. Guys are bitches. You guy, maze Melody alikuwa na nini page ya maandamano.
Mi nilikuwa maandamano, we mbona hukuenda?
I'm a bitch.
Men in 25, 25.
Madam, you guys are leading the charge, you guys.
By the way, ungekuwa huko, I swear, mademo hii generation mazee wako roju man. Like wa.
Ule aliyeko karao pia kumpokpoki.
Yeah, bana. Unakumbuka huyo alikuwa anamwambia ati sijui baba, sijui sitoki hapa. Unakumbuka ule Mluya fulani, you guy?
Ai, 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 mi sijui. Mi honestly pia ni ile like na feel as a man yenyewe unaweza pigwa vita ingine ukifanya mchezo kaa hiyo. I think pia maybe the reason wako courageous ni wanajua as a woman yenyewe kuna like hata sahi upite hivi upate dem anapigwa, haijalishi nini inaendelea, lazima it's not a fair fight.
Oh. Oh, kuna limit, eh?
Yeah.
But upate tu jamaa fulani anavunjwa yenyewe izajo.
Niliona waharakati wakichocha wasee waingie streets.
So 25th tunasemaje?
Kwani kuna nini?
Ambia Manzige. Sisi ndo tunaanzisha.
Hey, hey.
Hey, you guys, you're interesting, you guys.
Kijana.
Umesahau I'm a bitch. Cheki aya on 25th tuingie street sitakuwa.
What's 25th? It was the same time ile ingine ilianza.
Yeah, no, the mega one.
Yeah, it was the mega one where everyone together.
June. Ah, okay.
But if someone else anzishes, nitaingia. Checking me, oi!
Sisi tuta report live.
You guy, hutaki kuni.
But likely there'll be maandamano on that day.
Obviously lazima itakuwa, because hata itakuwa maandamano, itakuwa ni ile just memorial, just to
Memorial. Yeah, I'm sure they will be.
Solidarity.
remember ni what happened on that particular day, man.
What? Yeah. Yeah, maze, you guy. But Nani is taking advantage. Umsa makuzo, you guy.
Nani huyo?
Riggs.
Gachagua. Cheki, hi cousins.
Rigijizo, you guy, man.
But huyu msee mi sijui.
You guy.
I think huyu msee anaweza kuwa one of the most quotable politicians.
Akona man.
Like everything anasema you guy inashika jo.
You guy, one time, si one time yake, kuzo saini yake.
One time bado inapepea sahi hi cousins mazee inashika.
Hi cousins ni nini?
I think alikuwa ameenda huko Ukambani or something. So alikuwa anasema venye I think Wakikuyu na Wakamba, so
No. Oh.
Alikuwa na wa co-opt, eh?
hi cousins. Yeah.
Umse ndio official opposition sahi.
Yeah.
Yeah. But kuna msee alikuwa anasema citizens ndo oppositions ndo saizi.
Ama the voice of the.
Like after Rao apige handshakes, sisi ndo tulibaki opposition.
Yeah.
But because of his proximity to power, I think he stands out as the best.
He's the main. Well, not the best, as the main.
Yeah. No, as the best face of the opposition. No, I'm not saying him is the best, but
But haizi kuwa
Yeah.
the best option.
opposition na alikuwa ndani ya hiyo serikali.
Yeah.
But si sasa yeye ni opposition.
Sesha talk.
Aje.
Si ametoka kwa amedefect.
Sasa the only reason ana oppose ni kwa sababu hayuko ndani.
Alikosana.
Umesikia msee akasema corruption is only bad if I'm not involved.
Exactly. Yeah.
Yeah.
Yeah. That's the only reason.
Hata mse akapata kitu kwa hiyo gava anarudi, si ndio?
Like sahi msee akaitiwa handshake kama ya baba, unadhani atakata?
Ataenda.
Me, I think that is the goal.
Sidhani, you guy. Me, I don't trust any of those niggas.
Yeah. That's why alafu kuna wasi wanasema sahii wanaweza mvotia, which is so fucking stupid, maze.
That is the goal, honestly, bro.
Yeah, just cause
But unadhani ya nani anaweza ingia? Naona Okiya Omtatah jo anatokea.
yeah, Omtata.
Mimi naweza pea Omtata kura yangu jo, you guy.
Mi nitampea.
Lakini anaweza shinda.
Hata kama haezi shinda.
Yes, hata nani Wajackoyah hakushinda.
We need someone who will win, you guy.
There is no one who is not in that
Sasa nani?
Nani, you guy?
government.
Matiang'i, you guy.
Hey, Matiang'i nasikia ni
Matiang'i anasimama.
Eh.
crazy. Sasa wanasema wao wanaweza kuwa dictator pia.
Matiang'i hawezi shinda. Anaweza, but you guy, we need to chomoa this guy. Yeah?
So we need a good chance ya kumtoa you guy.
We need the worst option.
Si tulete nani?
The worst best option.
Tulete Elon Musk, you guy.
Ama the best worst. Eh?
Msasa anaweza nunua ni hii Kenya yetu akitaka actually.
The worst best.
Ama you guy tuingie nyuma ya Kasmuel McDonald.
Nani?
Hey, tuingie nyuma tena.
Hey, hey.
You guy pause.
Hiyo pause haiwezi kusaidia you guy.
Hey, shafi.
You guy hata hujasema ati wewe uingie, ati sisi tuingie.
Hata
Unajua mimi nashanga sisi, bro, one at a time, man. Fuck. Ay, ay, ay.
tuingie Kasmuel nyuma.
Kasmuel pole jo.
You guy, Kasmuel is our
Baru msee alisell out mazee too early in the game bana.
Yeah, but he didn't even last a month.
You guy
Yeah.
The guy became sijui Baba's PA. You guy msee ajui wase wali, unajua Baba allegedly alipangi yote.
Alizungukwa.
Anakulipa na exposure literally.
anakupea platform.
Sikunataka pesa ya nini?
Patia
Mimi nimekuwa expose. Watu wanakujua sasa. Thank you, Kasmuel. No, Viva. Viva, I need to buy another suit, Viva.
alibuy
These suits are expensive, Viva.
But unajua kuna time ilikuwa tulete msee kwa ipod. You guy tungecanceliwa jo.
Yeah, but
Tunafaa tumlete sahi.
Ah, zi.
Fuck canceling.
tumlete, lakini si sahi amechujwa.
What does it mean, like, sielewi hiyo stuff ya ati ku platform say ati just because you don't agree on his views.
Me, I don't mind bringing him, to be honest.
Hatukam kumsafisha, si ndio?
Yeah. Tunakam tu kusikia hiyo suti yake ni how much.
Tunakuja kumwingia nyuma.
You guy maze, umse maze. So you guy, I think ashakosana na Baba, you guy.
But mi na feel hata kama ni kucheza, because you have to learn how to play the game. Kuna time alikuwa ameshika traction fulani. Angeendelea tu hivyo tu ashikilie hadi around 2027. I think angeofariwa a bigger payout.
Yeah. I think he caved in too early.
Msee bazee, kwani ni kama aliofariwa Katring
Si aliofariwa sijui head of ODM Youth League.
youth sijui.
Yes, toothless dog, you guy, post.
Hata ofisi yao iko wapi you guy?
Akachukua
Heri hata basi angeingia gava side.
nyuma.
Yeah, angeingia gava nyuma.
Angeingia eCitizen.
Okay, that would have worked, you guy.
Agava angeingia aje?
We maze, so nani, you guy?
Mti.
Morara.
Fuck.
Kebaso.
Uliona hii post ya mse? Akisema ati gari yenu haina mafuta.
Yeah.
Alisema anaiuza, you guy, Hyundai. Anasema anauza gari yenyewe.
Sasa wasi wa US jo umekataa kunitumia dom. Nataka niende aje nitangaze injili yetu bro.
Anasema hizo ma Vampire Diaries are expect to shoot, you guy.
Stupid.
Gari yenyu haina ni brake fluid.
Gari
But si wase wamesema even in America guys fundraise publicly.
Yes, but not with that tone, bro.
Yeah.
Oh, yeah.
Sana threaten.
Wewe utaongelesha tu wa Kenya normally.
Yeah. Oh.
So, ka logic maze. Umse anadima.
Okay, Wakenya lazima
Wakenya mazee wakisense weakness hivi, you guy.
but
Msee anaweza kataa kuvotia kwa sababu akufeel ati uko na nini
you don't have the
But mimi naweza kata
aggressive
adequate balls.
kumvutia juu ya kuomba. Mazio kuomba sio venye mse uomba jo.
Ndio nakushow hii audience, if you're a politician, so you have to be a guy for vuruga you guy.
Lazima uane.
Yes, exactly. Vuruga in kuomba. Mse ana mimi like sema hata na ukali or something. Yeah, nikaa ako like nikaa madharau, nikaa me would have just stopped doing it and then mnasema yeah, gari ilisha mafuta mazee, ndio namba yangu hapa.
Madharau, eh?
Tumeni.
You guy, you have to lack shame, you guy.
So kuna Morara, kuna Gachagua.
Sure.
Gachagua hizi run.
Haezi?
No, see, alikuwa impeached.
Alikuwa impeached.
Yeah. So him is just a kingmaker.
So anafanya nini? Oh, that's why akona nini?
Yeah.
Akona hiyo, si akona hiyo ameassemble wase kadhaa kwa hiyo party yake.
Unless somebody, yeah. Unless he pardons, unless he gets a pardon or something of the sort.
But you guy, politics mazee, mi siwezi shtuka 2027 you guy, Ruto akipea
Omtata
But what if all these guys unite?
mse handshake.
Matiang'i, Morara, freaking Martha Karua, everyone else
Martha Karua.
Kalonzo nani
against Ruto.
Wait, who on at the head?
pia
See, they wekelea any human being among their whatever.
Yeah.
tuweke Martha Karua you guy.
Tuweke Martha tuende naye maze. Tuko na Suluhu.
Tuone mazee venye ni Kenya na Martha ama ni Martha
Yeah.
Martha Kenya.
na Kenya.
Ama tuweke Esther Passaris.
Esther Fatasi yako nini yako kwa gava.
But achana ma light skin kwanza.
Yeah, Esther Passaris alisema Sagodi ndiye amechoose Ruto, you guy.
Bring a light. Ilikuwa adopt a light.
Sagodi ameadopt you light.
But you guy, unajua wase wanaweza kataa kuvotia msee juu ni light skin. Mnakumbuka Peter Kenneth?
Si ndio, yeah.
You guy, kuna wase walikuwa wanasema tu wenyewe siwezi votia msee.
Yeah, mimi nilipatia kura bro.
But then ma light skin mngeungana mvotie msee.
Hata mimi si zizi.
You guy, Peter Kenneth alikuwa tu na strategy iko down. Alikuwa nafikiria yako kaa Obama. Alafu wase wa Twitter walimchocha, you guy.
Ilikuwa natokea tu. Same hatumsikiage hata.
Ati tuta waste make.
Tuna Westmake. Yenyewe ilikuwa stupid bro.
Cheki akikubalia hiyo strategy kwa boardroom. Cheki. So tutasema ati tuna waste make.
Tuna Westmake.
Can you imagine wali print banner imeandikwa hiyo kitu?
Cheki hiyo itashikilia vijana.
Yeah.
Hey,
Hiyo ni ya vijana.
Mi I think and mi huonanga hii kitu sana, like when a brand ama a politician ama just anyone feels like they want to speak to the youth, they'll just try to insert a particular like word yenye si hutumia.
you guy, haku waste make. Phrase.
They won't change the language entirely. Like ni kama mi na wewe kwa tunafanya hiyo ni so ati so tunaandika what is it, a TVC, basically an advertisement. So inasikia ati tudonjo, like you just add a word alafu hope ati wasee wata relate, but the way you relay the message is not really for this particular TA.
Yeah.
Unaweka tu ka word hapo.
Yeah, man.
So kama hiyo ati tuna Westmake, so ati kuna mavijana wataona hiyo wako like, ah, ule msee
Yeah.
Ndio msee wetu.
anatuelewa. Wase si mafala.
Cheki Christmas imedonjo with GoTV.
I can't believe tuliandika hizo vitu you get.
Ungesema kitu ingine si the real one.
Lakini haikudonjo. In fact, niliona hiyo story ya donjo on another brand.
Kila wase kaa wote walifanya hiyo shit.
Kila mtu hujaribu kitu kaa hiyo.
Yeah.
Ilikuwa inadonjo na nini ingine ya DSTV?
Ina give.
Ina give, yeah.
Christmas in a gift.
Ina give.
Christmas ina give you guy.
Cheki Makuzo.
Hi cousins.
Cheki, usichukue hii kitu one time, ichukue forever.
Bas, hiyo inaweza penya actually.
Cheki wasee kwa boardroom. Ah, no, that will work.
Hiyo imeweza.
That will work with our TA.
Hiyo I think wase wana pop champagne saa hiyo mazee wakisema vimeshikilia.
You guys, hata ulipiga one time pale nini? Kwa roast.
Yeah.
Ulitoa wapi, you guy?
One time. Sasa hiyo ilikuwa tu lazima niseme you guy.
I want time senior art.
Nilikuwa najua ni kama ile time ya mchezo huu si mgeni jijini ama like
You guys msali. Yeah.
Yule kwa
kuna hizo phrases zenye like if you tie it to your punchline it will work especially if the joke is funny and then you add that, people just
Yeah.
Ko ndani.
start chanting it.
You guy msali alitandika Nanjero na hiyo one time, you guy. This guy is a very bad guy, you guy.
One time hadi audience wanaweza kusema one time jo.
Mimi ningekuwa Nanjero ningekuvunja tu physical. At least hiyo ingetokea kwa TV. Chiki tuna pretend lakini wacha nikuvunje. Chiki pa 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 pa.
Shout out to Nanjero mazee, alifanya kazi safi.
Yeah, Nanjero should come back on this podcast, you guy, maze. We maze, BCLB ilikuwa story gani? I think tuliongelea kidogo, eh?
Oh, mliongelea hiyo ya ma content creators.
Yeah, maze walikuwa nalia yao yote, you guy. Wanasema, but you guy, if you are servicing a loan ya Mercedes Benz, Ish, lakini hiyo pesa itolewe, you guy. Unaweza lia, you guy.
Yes. But mi nafeel gava mazee inakujia ma content creators mbaya sana.
Yeah, bana, you guy.
Kuna hiyo nilikuwa nasema watu wanafaa register sijui kwa nini.
Yeah, maze. No, hiyo ilikuwa sijui Digital Content Creator Association. Tumbili alikuwa anaitetea hapa hivi.
Oh, kwa hii pod.
You guys, hiyo story ati kumonitor wase wanaongea story gani? I think that didn't work for me, you guys.
Of course.
Because anything upsets this on any platform, something will upset you.
Yeah, hiyo censorship hata tuko agree na wewe.
Yeah, man. Wewe ulikuwa unasema wamefanya nini? Walikuwa na protest?
Niliona after hiyo nini walitokea wako like, hey, mlift ban tunaumia.
Uliona wakiongelewa na lawyer fulani, eh? Ama it was after that now?
I think maybe after that. But me I was thinking is okay, sawa nyi wasee mnakulia hizi ni za, but like is it ethical though? Like hii do, like wewe uko tu sawa kukula hizi do za betting, not knowing penye inatoka.
It's not ethical, but it's
Like unajua hizo do zinatoka kwa msee mwingine, si ati kuna pahali ati betting company na print do.
yeah. Kuna msee anaumia, eh?
Literally hiyo ni do msee ame lose do unapewa.
I think si ethical, but inasaidia pahali kado za corruption.
Yeah. Na as long as hizo do zitumike locally,
Cheki, ndio nimeiba do za kujenga hosi, but
at least nimerudisha kwa community.
kuna mzee Ocha ako na job. Cheki, niko na mjengo. You guy, bana, inasaidia. Me, I think kuna venye people take gray area money and use your mind to safisha it, and then you just keep on doing what you're doing.
I think they are doing a good job ya kusafisha, but at the end of the day it's still betting money jo.
Yeah.
And that's why ni mob.
Yeah, man.
Yeah.
You guys, unakumbuka hiyo debate? Tulikuwa huyu hakuwa.
Yeah, kama unaweza chukua.
Hizo do za nini?
Ilikuwa mi, George na Nduta. Wewe unaweza chukua do za betting?
Za betting. Bora tu wa make sure wamenionyesha penye imetoka, huyu msee alikuwa willing ku lose hiyo do.
Mse bado ako na do.
Kama alibet responsibly nitachukua hizo do. The halal way.
Yeah. But I think everything, to be honest, could be a bad thing. Like tuseme unaona tunaweza, yeah, as in for instance these guys who sell alcohol.
Me I don't think there's any clean money.
Aya, unakumbuka hiyo gig yenye tulienda ya wase wa ya BAT?
Yeah.
Sio ni do ya kuvuta sigara inapea wase cancer. But hiyo do ilinisaidia sana hiyo month. Take me ocha. Aya, today let's eat sausages.
Cheki, mnajua anaweza wapanga nyi wote na niwalipe 200.
We, bwacha kuvuta sigara, enda ukavutie sigara huko nje.
Uliona bedhe hiyo billboard fulani ya South Sudan ama sijui ni ya wapi, ati for more information about lung cancer continue smoking.
You guys, nilikuwa na voice. For real, you guys, that's dope.
Utaipata wewe mwenyewe.
You guys ni kali, you guys. That one, hiyo inaweza.
But I think kuna hiyo discussion pia because as artists unajua hii doa ikujangi as often as like how many shows can you do ideally?
Me, okay,
Hata kama if you're doing a one man show, like ndo survive literally, like unafaa uko unauza tickets ngapi?
yeah, that's what I was saying. In fact, kuna point fulani, I think I was with you, nilikuwa nasema other companies should start advertising with this influencer community, because most of us wase wanajishikilia tu na hizo do za betting, you guys, man.
Si ndio?
Ni kama wase tu ndio wameona kuna hawa wase wako na reach fulani.
Yeah.
Creatives, yeah.
But you guy, ukitoa betting, you guy, inabidi you survive na ticket sales.
Mi nilikuwa na hurumia hawa wasee sana mzee. Itabidi hawa wasee wameanza kupanga mashow.
Yeah.
Ama you guy nini super loaf waanze kuadvertise online, you guy.
Itabidi.
But me, I think,
Simiti ni Simba cement, whatever.
but maybe wataacha kuringi, maybe they're the ones who ringia other guys because they already have this dope client.
Oh, so already wako na hii do ya betting, so
Oh.
Yeah, so they don't go out of their way to, unajua hiyo maringo ka unajua do inakam.
hawatafanya nini?
So unapigiwa na Broadways, then you're like, oh yeah, bana,
Sema kuleni mkate
And then pia hiyo
20K.
mambo.
ni do rahisi because all you have to do is just maybe wear a jersey, post about the game ni na hii.
Yeah.
You guys, Broadway zinataka mazee, you guys sijui utengeneze sandwich na mkate yao.
Yeah. Alafu watumie masample ka that.
Yeah.
So I think wase itabidi wajihumble waanze kuchukua hizo do kiasi kiasi for now, you guy.
But me, I'm proud of the creator economy and I feel like wase wanakulia poa historia ya content creation.
Niliona nani anapiga ad ya Uber, you guy. Wololo TV omse.
Yeah, mazee naona Mwirigi Jodi ameshika ndai. Happy for you man. By the way, tunafaa turudisha mazee journalism. You guy mse ameekelea kazi.
Yeah, journalism, you guy. Shout out to
It's wild.
But hawa wase wako na numbers.
journalism.
Wanaangalia mse sahi, mse ako na like 200 and something k followers saizi.
Oh, Murigi.
Yeah.
But he's been consistent, eh?
Since the last time pia anaekelea kazi. And all of
Yeah.
Content yake pia inahoga fit.
them kina Wololo, au nani Crazy Kennar nini like
Si unakumbuka ule msee anaitwa Vaite tukimpata huko raw.
Hey, you guy, umse aliingia.
Hiyo gigena.
Alikuwa amekafunga mbaya.
Bruh.
Ulimuona hapo downstairs?
Eh, si tuko na yeye akiingia kwa ile Mercedes ingine
Eh.
Cheki.
baridi.
You guy.
Shit.
Unajua initially nilikuwa nafikiri ni fana na nisalamia. Cheki ni aje, cheki mi vipi vipi fiti fiti. Cheki.
Afisi yeye ni kujaribu tu. Ah, ni.
Cheki akifungua hiyo.
You guy, hapana, so nika realize ni Vaite.
Eh.
So ndio I changed my tone, nikaanza kumwambia kuja podcast.
Ah, sikuja pod.
Eh.
So as I'm telling him, you guys, that guy ingia a serious mark. But obviously me and George pretended that hatujaiona. Cheki me and George, check.
Ah. Sawa bro, awazi.
Cheki fiti wazi, cheki haya.
Mmeenda kutafuta KW yenyu.
Chuchi.
Well, you guy, me I prophesy and decree.
Eh, msee alikuwa
But I was happy for him.
Nitaisema hapa kwa hii pod mazee. Hizo do za nini zinakuja kwa hii scene yetu.
Ah, you guy. Kwa hii pod yetu, you guy, man.
Me honestly, yeah, kwa hii pod yetu, mi si our podcast you guy. Au ma brands zitakuwa zinapigania space you guy kwa hii nini.
hapa.
Ah, bana, you guy. Kwanza kwa hiyo kota.
So unajua hapa chini, unaanga hii hapa chini yenye inatembeanga. So kutakuwa na mmoja hapo kwa kona. Alafu tunabadilisha segment sasa, kama hii tunatoa hii tunaweka nao another drink.
Yeah.
Yeah, mazee, you guy, man.
Very soon tutakuwa sawa mazee.
Ah, you guy, mazee.
Kazi tumewekelea wadau mazee.
Lazima mazee.
Guy, like me, mazee, nitabuy Mark ya black.
But wewe ni msee wa Mark lakini, si ndio?
Ah, me, I'm a Mark guy through and through.
Umeon ngapi?
2 months.
Eish.
Ni ka Subaru tu, ka Forest ama ka Outback nta.
Mimi nataka tu mazee Suzuki Jimny honestly man.
Yeah.
Hiyo ndo ndai. Kwanza tu hiyo rangi kaa hiyo ni yako.
This guy's dream is a bit tiny, but it's fine.
How do you mean?
Zi, mtu anzie hapo.
Me, that is hiyo it's a polite moti.
No, but it's a polite moti.
Na me I think the new
Especially the new version, right?
Yeah.
model naona inakaa poa.
Kwanza hiyo unaweza nayo keep current direct hata kama kuna nyesha.
Ni off-road alafu pia inakaa, napenda hiyo shape ya G-Wagon, Jeep, like hiyo ndo shape.
It's a crossover, eh?
Yeah.
Yeah, but sasa siwezi anza kusema G-Wagon ni how much?
But I tell you what, to be honest, mi nikipata do so, like zimeshikana, I wouldn't buy a Mark first.
Unaweza buy?
I'd buy maybe a double cabin Hilux.
Yeah.
Ya nini?
Something big. Hilux mazee ni
So utakuwa na
Big ya nini?
sina
utakuwa na beba nini hapo?
Unajua venye usema
nabeba vitu zangu naenda nazo ocha. Naweza beba simiti, you guy. Eh?
Mimi I think una buy tu ndo like ndo we ni mdogo, so ukitoka kwa hiyo ndai big you guy unashtua wase.
Bana, nataka gari practical. Gari yenye naweza tumia pia kufanya vitu, you guy. Na bado it's high.
practical ni kama hiyo ya Bashir, that's practical.
No, ya Bashir haiwezi beba. Like the money for the
Inaweza.
Dhara.
Jimny, so Jimny is like 3M. How much?
Yeah, 3.
I can get a nice double cabin.
Yeah.
And I can use it, you guys, to carry some mabatis, you guys, to shags.
Hey, with 3M ya afadhali by wheelbarrow kama Kikuyu nianze biz.
Honestly nikianza kupata do fit natafuta hawa sio ulisema ni wa Kangemi ama ulisema Kangema ama
Kangema.
Hey, Rwathia, you guys, they really advise you against that Jimny.
me
Cheki, unataka kununua nini?
Hiyo
We ni mujiga sana wewe. Hiyo pesa itaisha.
honestly, yeah.
hiyo chimney unajenga nyumba iko na chimney, uko na
No, right. But it's true. There are ways one should use their money so that it keeps giving.
bro land.
But also what is the balance though? Like okay, mi pia sitaki kuishi kama wase.
Yeah.
Like yes uko na do but quality of life yako bro iko tu.
For a while.
Hiyo yao, hiyo imekuwa lifestyle yao. Like they take pride of that.
Asi uko hivyo hadi 60. Yeah.
But I don't know, why do they live like that their whole life?
I mean that's the thing,
The whole alafu na
Like, why not live like that for maybe when
man.
40 years.
you're sacrificing and then now you start
Like you
40.
enjoying the reward?
Asi I think ni legacy ama sijui ni nini.
Like you travel. Kama kuna best yangu mazee hata hizi panda ndege, you guys, because of saving money.
Aezi na kuna
Check, you guys, you want to spend 50 G's on traveling. Cheki me, wewe acha zako. Mtu ni boy yenyewe, you guys.
But I think also in industry yetu like entertainment, unajua like sisi ni wasanii, like there's a way tunafaa kuvaa nini. That's why I tulipiga hii roast, like there's a stylist tunavalishwa,
by the way, tuchapia story ya stylist kwa hiyo roast, sorry to cut you off.
so hiyo yeah, yes. It's okay. Yes, see kama saizi si unaona you just get in
Mbona unacheka?
Hiyo story inaingilia wapi kweli?
touch. You just get in touch with her, alafu unamwambia exactly if you have like a picture of something you want exactly unataka kuvaa unamtumia and then ataenda kuzitafuta and then atakuletea.
Oh. Na measurements?
Oh, so I think when tunafanya hizo ma writing session atachukua measurements zako.
Ah, okay.
Oh, anakam kwa virtual meeting.
So Nanjero Kenya alikuwa amevaa ni yeye alikuwa anataka.
Yeah, no, si kwa ni huko DNR. Eh, hiyo ilikuwa choice yake.
Cheki mtu nyuma yako kwa virtual. Cheki, asante sana stylist. Haya, sasa twende kwa star.
But mimi nafikiria mazee nipige tu masuti in yote.
Zote.
What do you think?
Hapa usipige nini?
Azi suti maybe ukinini tu kihost.
Nikiroast master.
Yeah, bana.
So hii ingine nipige nini? Nivae tu
Piga
Casual, you guy.
casual.
kitai.
Mimi nataka kupiga black.
Yeah.
Black on black.
Suti ya black kila kitu.
But si suit, you guy.
Yeah.
Maybe I'll just wear a black outfit, you guy.
A blazer.
Oh, very nice.
Yeah, maze, you guy. Wait, maze, what are we talking about?
Sorry.
Oh, nilikuwa nasema like hii life yenye tunaishi, like hawa wasanii, like the way you present yourself matters. Like sahi wewe uitwe tuseme unafaa uhost sijui convention fulani ama like huwezi kuja and also ndo wewe upate hiyo job, ndo upate hiyo attention.
Oscars. Yeah, you have to dress up. But you're supposed to charge them.
Yeah.
Yo, ndo nasema na the reason tuwezi ishi kama wase wa Kangema ni that like perception yako, lazima ukuwe tu mse wa maluku ndo someone aone, ah, huu ni mse,
Oh, because it's... Okay.
Jamaa heshima.
the way you carry yourself, nini nini.
Yeah. Yeah, there's a way you're supposed to... Because you'll be standing in front.
And then also, and then I cost a lot ati kung'ara, ati just kunaingia Gikosh vizuri
Are you sure it didn't cost a lot, you guy?
I mean, ka one time investment hivi alafu utakuwa na ka Arnold Savior.
utafute shati. Bana, huyu msee ako na masuti kama
Mso dunga.
I think msee mwenye udunga suti kali kali ni YY.
Why? Wako na masuti.
za waiwai mazeni. God damn.
Yeah, really. Hata siku za Churchill Show alikuwa msee wa masuti.
Msee, hiyo suti ilikuwa na nini, unajua hii line hii hapa. Shit. By the way, maybe niongee na waiwai, but naweza afford hizo suti zake.
Ongea na Savior.
YY.
Savior anashona
Acha niongee na
Nani also
shoe.
Seve.
really tries MC Jesse?
Yeah.
Jesse pia yuko mbaya. So unaona like kuna a lot of comedians wenye hata kuna msee alikuwa ananiuliza mbona comedians huvaa masuti.
Nah.
What do you think so?
It's just perception. You want the audience to take you a certain way, you guy. Although kuna msee anaitwa Beri alikuwa anashow ati niachane na masuti na kaka mwalimu.
But mazi.
Msee alikuwa dream killer, you guy.
Kwani unanga marafiki wanakupenda you guy au marafiki zako
Victor Bear.
Kwa rafiki yangu
kuambianga tu za
Mse wa meza.
alikuwa msee wa meza huko Churchill Show, you guy.
Oh,
Cheki wewe unakaa mwalimu.
Na hizi joke zangu.
yeah.
Msee ishie, you guy, maze. We bana, history ya Mamito ilikuwa gani hicho? Mamito alikuwa anatukana na wasee online.
Oh, by the way, mliongelea she has a show on Netflix. Is it a movie?
Ah, yeah, it's a movie on
Yeah.
I think it's a movie.
Netflix.
We actually have not
Yeah.
Hey, big up
talked about, yeah,
Big up to
Mamito maze.
shout out to Mamito.
mama.
That's a big
Mamito is the baddest.
Mamito is doing a lot, you guy.
moves.
Alikuwa na movie, walishutia movie kitambo though. Ilikuwa yeye na nani?
But excuse yenyu ni gani?
Yeye na
Mamito ametoa movie na za mtoi in a span of ni. Si hatuna excuse.
Mi sina vagina yet.
mimi hakuna mzana niko monga.
Hatuna excuse maze, tunafaa tuwekelee kazi jo.
Lakini wewe ndio tegemeo in that regard, you guy.
Ya kukomongwa.
Yeah?
Ya kupata mtoi.
I'm
Yeah.
You're the only one in a relationship in this
Mazee, you
that wants
panel.
guy.
kids.
Huh?
Yeah.
Nilikuwa na hiyo ni that encounter.
Ah.
Yeah, so ilikuwa nikuwe na Kabashir Junior, but nikaangalia financial situation nikasema wacha ngoje.
Alafu kwa katema.
Sasa
Msee mazee, mtoi must really go down the drain.
Sasa tungekuwa na nzi.
Check it, I don't know you nigga. Ushaona hiyo joke? Corey Holcomb. Yeah?
yeah, zi.
Yeah, man. Because that is sad, you guy.
But yeah, I felt sad honestly doing that because like for at least nili confirm that I'm able to
Uli feel sad usiku ukilala?
Legacy iko.
yeah, like just before ni make your decision, because ultimately haikuwa yangu, because obviously the mom ndo ataamua like if she wants to keep the kid or not. But mi nilikuwa like I'm gonna support you.
In whichever
Nimekutumia
Sikuwa nadai
decision.
15K lakini decision jua ni yako. You can do anything but kuna 15K inakaa msai.
Take care, kiss baba. By the way, umemake your decision because nisha kutumia 15K.
Na kuna Uber inakuja sahi but decision jua ni yako. Your body, your choice. Ah, haya.
No, najua place unaweza buy hiyo something lakini decision yako still, eh? Umeenda.
Kuna boy wangu kuna mahanga by the way.
Toka uende sahi.
Sina hiyo 15K but decision ni yako. Niko na hanga though.
Nimekutumia tutorial, eh? Nimekutumia tutorial, lakini decision yako fully. Haya.
but yeah, like kama angeamua kukeep, kwani mi ningemforce? Yeah.
Yeah, see.
But yeah, at least najua I'm capable, so I think that's good. At least najua I'm not
Bro, na ukapata ki one night stand hivi alafu usikie hiyo story bro, alafu akatae kutoa mse.
yes.
Ama what if you get someone who unataka azae alafu atoe, you guy?
Pia hiyo inaweza kuwa hurtful but
Hiyo inaweza kuwa
Cause
not as much as
uchungu.
kuna boy yangu fulani alipata maboshon kaa vate, alafu akapata dem fulani sasa akampea bola akasema huyu sasa ndio nataka azae.
Huyu ndo anani.
Yeah, that chick really flushed you guy.
akakataa. Mazee unakatoa hapo.
Check it toy, check. Check, I don't know you nigga.
Unakatoa hapo unakachukua alafu
You guy msa alilia, you guy. Alikuwa broken hearted. Although may found that to be a bit
But that is sad honestly.
No, if you're looking for that bro, it's sad.
hypocritical.
We usha imagine umebring someone new into this life alafu kitu kaa ina happen.
But si ako na history ya kuchuja watoi.
Wako nayo?
Umse heaven ako na watoi ka 40, Jesus ana take care of you guy.
Oh.
Cheki akawa wapi watoto wa huyo jamaa?
Let the children come to me.
Cheki umekaa hapa kwani watu hiyo wameanzisha ligi ya futa. Wanachezanga 5 aside Sunday league.
Alafu sasa bwana, alafu sasa wao au mwingine ni unataka z you guy.
Damn.
Same energy hapo.
But as you're saying, I guess you're not the one who decides. Huh?
Yeah. But next time, honestly, ikifanyika.
Kasidi.
Next. But sasa unajua ndio discussion yetu tuli have sasa because yeah, like actually the reason ili happen is she was off like birth control, alafu bado tulikuwa tu tunapiga raw.
Oh yeah, like so you don't keep doing it.
So I think right now mazee nimekuwa relegated back to mazee CD.
But you guys, can you be
CD ni one of the worst ever methods, bro.
Bruh. Unadhani mimi niko excited kurudi huko ni?
in a relationship for long na unavaa CD?
Yeah.
Yeah, kuna wase wana nini. Like now the other option ni nini? Because unajua pia hiyo birth control ina affect like ma moods na manini.
Si ndio nasema, like you guys, CD after two sessions CD inaingia kwa dustbin, you guys.
Mm-hmm. Hey, unaitumia CD moja for two sessions, bro.
Eh?
Ndio unaitupa.
No, as in two, not
Si ndio maana zinakujanga tatu.
you guys, manze.
Yeah, but I get what you're saying.
Yeah, so inabidi mazee nimerudi.
Me, I just don't like it, maze.
Honestly hiyo shit.
Si nini withdrawal?
Huh?
Withdrawal.
Sio ndio ilifanya sasa waingie nini?
Hiyo ndo ilifanya tukania hapa.
Oh, hiyo ndio ilifanya?
Yeah.
Mm.
Because okay, una withdraw but kuna zingine una cut in close mazee.
Kuna zingine tamu, bro.
Kuna zingine unasema tu acha uache kiasi.
Kuna zingine nini? Unajua pre-cum pia inaweza patia dem ball, eh?
Exactly. Alafu unajua ili nipate hiyo time nilikuwa nimeacha pombe, nimeingia gym. You guys, my sperm was Ish, you guys ilikuwa I think zilikuwa zinapiga backstroke, you guys.
So you guys, your sperm wa malenge sperms. Check it, sperms up, boys. Check.
Zilikuwa zimeunga mbaya.
I think they were breaking through the egg, you
Zadai.
But that's the other thing, unajua hatu having hiyo discussion ni like venye unakula, like venye una take care of yourself ina affect sana sperm.
guys.
Like that's what apata.
Yeah.
I think nilikuwa na have a discussion na Shaz, alikuwa ananiambia like she was looking for someone who does not drink because anataka like mse anaweza mpea ball, because kama unakunywa wenyewe your sperm quality is not as high.
Mm. Kuna time nilikuwa so butter from weed, bro. Nilikuwa na kam chini kwa sakafu, bro. Naenda kuchukua tishu kupanguza, pata ziko, bro. Zisha swim, ziko kitchen.
You guys, zinaelekea downstairs.
Zinaenda kitchen juu kuna mayai huko.
Zinatafuta shimo.
You guys, cheki, kulikuwa na mayai tatu hapa, nani alizivunja? Cheki, I think ni venye ulibust a nut kwa floor, bro. But you guys, that's nasty, you guy, man.
But that is true. I think msa aliongelea hii story pia ni nani, Andrew Schulz kwa hiyo special yake. Like si unajua pia ali have to go through hizo ma treatment za sijui IVF ni nini. But it was hilarious, man.
Me, I need to go and check my sperm on a serious note, you guy. I think I've only had one instance of kupea dem ball, you guy.
Ah, that's enough.
Although jana chick aliniambia ana feel ni kama alipata miscarriage yangu kitambo, you guy. But that is subject to, yeah.
So that's twice. Maybe unafaa urudi kula malenge, you guys.
Yeah.
We develop hizo malenge sperm.
Acha na hizi machipo.
But I'm not busting inside anyone right now, you guy.
I think maybe that's the other issue.
Sperm zinajua zinawestiwa, so zimezoea kumwagwa external.
Yeah, so hata as in yeah, sahii zimekuwa disillusioned.
You guys, they're chilling.
Yeah.
You guys, tumefika 40 years, you guys, man.
Yeah.
It's time for us to rest. Yeah, mabesti yangu watu yao are like 10 years old by now. Washafunga kazi.
Nani alikuwa na ile joke ya kukam kwa chest? Ni wewe?
Yeah,
Oh, new sperm and old sperm, si ndio?
ile nini ilikuwa The Great Jackoff.
Ushaisikia hiyo?
Zi. Hebu piga.
Umeisikia ile yenye ati the story of the Great Jackoff? Ati kuna sperm zee inaambia sperm zingine story of the Great Jackoff.
Oh.
Ati ma sperm zilitoka, you guys, zikachomoka na psych zikaland kwa chest, eh? As in zililand, so unajua msana anawekanga towel hapa hivi, you guys. So tunaangalia around ziko, this is a towel, man, this is not a vagina, you guys.
What are we doing here? Into the Badlands.
Hiyo joke ilikuwa inaweza in those days.
Ni kali, mbona hujawahi piga?
Nakumbuka.
Saa zingine ina hata, you guys.
Act out.
Nakata.
Just umekuwa mkiandika jokes.
Saa zingine ina hata, saa zingine. To be honest, not actively, because I haven't been going to open mics.
Kiasi mazee, ni mimi sisema nimekuwa, but nimekuwa nikiperform at least. So nilikuwa
Sijakuona.
Wewe umekuwa ukiandika?
chemichemi.
I don't feel like I've written any new polite bit lately.
Nimeandika two new jokes in. Nimeandika just two in this month.
But napanga.
Mmoja nilifanya hiyo David and nini? Kill David, David and a Man.
Oh, yeah, hiyo ni place poa pia ya kufanya ma new bits, eh?
Bro, yeah, and it's 1 minute 45 seconds.
Oh, that's all you get.
That's all you get. So it's really good for new bits you've just developed.
Maybe I'll try doing that kill nini.
Bro, ilikuwa na seka 100. Because it was free.
Hiyo ni ile time ilikuwa imeishona, si ndio?
Yeah.
It was only free and oh, they were rowdy.
Rowdy as hell. It was so it was the one of the worst.
Had they come for the Kill Ahmed?
Yes, but they had also come for the vibes.
Ama walikuwa wamecome to comedy?
Zi walikuwa wamecome that specific one, but they are so rowdy and drunk.
Hiyo ni ile yenye nani, yenye Daga, hiyo ni yenye Daga alikuwa anapiga ni ya Moi.
It's David and a man.
Hii ni ya juzi, hii ya Thursday.
Hiyo ni ya last. Oh, hiyo ya juzi.
Yes, but also it was a holiday on Friday.
Oh.
That's why, yeah.
Ah, maybe.
So ingeweza, you guy.
Thursday was a Friday.
Well, bana, let's wind this stuff up. Eh? I think tumepiga 1 hour 13 minutes.
So
That's good enough, you guys. So what's cutting this week?
I want to plug, I can plug a show.
Yeah.
Nafanya Highly Debatable. I'll be hosting this Saturday at Chemi Chemi. Get your tickets at standupcollective.co.ke.
I'll be debating by the again.
Yeah, Bashir is ni
Kwani ni this weekend?
Yeah, ni sato.
Sato.
Mr. Collective waliacha kuniita mashow, you guys.
Yeah, is a jo.
Waite pia.
So itabidi ni survive huko nje, you guys.
Sijali, tutakutumia kwa kitu, bro.
Nitumieni kwanza hii mwezi niko chini yangu yote, you guys. Need a dollar, you guys.
Itabidi uchukue hizi do za betting hiyo guy.
Pigeni hizo, we endeni hizo show. You can meet on like promote betika.co.ke.
Itabidi waanze kupiga hizi ni za BCLB.
Tika.
So unasema this weekend. So both of you are on, who else?
Yeah.
Nilikuwa na uko na David.
Bashir, una debate nani?
Me, I am debating against them.
Mbona unapigana, mbona wanakuweka na David kila saa?
Sasa mimi nashangaa maze, mimi nimechoka na huu msee
David.
Si wakuweke na mse mwingine?
honestly. Surely. But ni sawa, wacha tu ikue tu the last time.
What's your topic? I love your topic. Topic yenu ni kali.
100 Kenyan men can beat a gorilla.
Versus a gorilla.
But how is that debatable?
Okay.
Oh, can to can.
Can. So I think mimi nasema they can, David anasema they can.
But anyway, I maybe
Hizo vitu zinakuanga tu, you never utakaa chini utafind tu a
Weird perspectives,
an angle.
weird angle.
yeah.
And you, what are you debating?
Pause.
I'm the host. I'm hosting that one.
Oh, nice.
Yeah.
It's oh, okay. All right. What's the host, you guy?
Yeah. Yeah.
Na
So mi sina kitu ya kuplug, jo.
si una ni roast master hii ni ya Kamene Goro.
Oh yeah, I'm roast mastering Kamene Goro 28th of
Of this month.
Yeah, 28th of this month.
28.
Sinamaanisha pia unapiga ma media tour, you guy. But how's that gonna work with this new radio job? Are you allowed to go to those other radio stations?
Hata mjasema radio job yenu.
Yeah, I'm allowed. Radio job mazee ina launch this month. 80, but unaweza sikiza on 88.8 FM.
But it's live actually. But sahii ni mangoma tu.
Mangoma lakini.
But hizo mangoma ni kali.
Yeah. Yeah, inaweza
Sana.
Nakumbuka Uber driver wangu alinipeleka home, nilimwambia alikuwa msee wa Spice, nikamshow you guy, hebu eka hii 88.8.
sana, you guy. Yeah.
Akasema after ngoma nusu akasema hii station inaweza. So sijui kama alikuwa ananidanganya ama
Yeah, inaweza sana, you guy, mazee.
Aje switch back after amekudrop.
So if you're in Nairobi,
Cheki T T.
I think we only live in Nairobi, am?
Yeah. Sio ndo frequency ya Nairobi 88.8.
Yeah. Yeah.
So sijui wase wa Kite watasikiliza na station ama wangoje.
So when we start spreading, sina inafika Kite, you guy, man.
Tafika.
What's wrong with you guy? Guys must dharau you guy Kitengela, you guy.
Nafika ikiwa 88.9. Venye ni mbali. Check hiyo signal bro, tufiki. Shit, bro, tufiki hiyo. Check signal kitu na Rembo Shato.
Ah, you guy, man. So the early bird tickets, I think they're getting sold out in a day. Huh?
Yeah.
Should be today.
Now also if you missed out on the roast of Bensoul, it's actually streaming on Madfun. I think ulisema ni 300 ama?
Yeah, mad fun.
Ka 300 bab.
Yeah, 300.
Yeah, and then mcheki Bashir aki host.
Hiyo endeni muone mazeni, hiyo blazer yenyewe ilikuwa imekubali on that particular night jo.
Yeah, maze, you guy.
Hata kama ilibidi niachie stylist hiyo blazer, but
So mnarudisha when?
So the roast of Bensoul is online.
on that day honestly. Mimi najua nilikuwa nimekuja nimevaa ufala nikidhani ati nitaenda na hizo nguo. So ilibidi nimwambie niende na shati alafu nimtumie na nduthi. Which was a poor financial decision honestly.
Yeah.
I think I was just happy.
So you wasted 300 bob, you guy.
Punch.
But wanakulipa.
But there's no way you can chomoa those clothes hapo hapo.
I think anataka utoke kama umemwachia. Hataki mwanze kutafutana ati sijui, and
Kama mwache.
Oh, okay.
then it's a weekend at sasa Sunday nianze kutafuta.
Oh, so wazipatia tu msee doa ajibaie manguo, 'cause mi napenda kujibaia nguo, you guy.
Me, I'm thinking of having that discussion honestly. Hadi wanaongezee ni buying because hizi ni manguo za Ross zinavaa hadi saa hizi jo.
Yeah, 'cause you guy.
Yeah.
Zenyu ziko wapi?
Imekusukuma, eh? Mi yangu zilianza kuchapa.
Shit.
But hii t-shirt yako ya podcast
Ama get stylist.
Yeah?
imekawia, eh?
Ama get stylist.
Yeah.
Sasa si ndio
Sasa kwani zenu ziko?
Yangu imeanza kubeat, imefade fade.
Akamingi tu hiyo show tu, akwetu mse wako ya show.
You haven't been watching it much, eh?
hii show iko na stylist but unarudisha manguo. Sasa hiyo ndo kitu staki.
I haven't been wearing it much because ni kadogo.
Like nataka ni buy nguo zenye za baki nazo.
Yeah, me I think I'll ask for that budget, you guys, maze. We, wona kuna kitu unafanya apart from Koda this Friday?
Me this week niko vacation manzi.
Yes.
Iza bro.
Nimetulia tu.
Yeah, we relax.
You guys, sijali, you guys.
Pia niko vacation from money.
Sagodi atakufungulia
Yeah.
Niko vacation from kukuwa na
mabarabara, you guys.
Umevacate from financial ni.
pesa.
Wait, remember to become a member on the podcast from $1 a month.
Madness.
Alafu watch my special. Social yangu imekwama hapo 2,000. If you've watched it, you can share it. Maybe I need to cut clips of this guy says, eh?
Nimechoka kusikia story ya clips. Mimi hata wewe fanya kile unataka sasa.
You guys watch my special, maze. At least share.
Iko hapo Kisangani.
Yeah. Alafu mwende kwa podium msee, maze. Ni mimi share YouTube ya msee, msubscribe at least tumfikishe hiyo so moja for now.
So moja.
Aya, so moja basi. Cheers, man.
Hatutaki apate kiburi.
See you guys on the next one. Bye.